Ni nini? Maana unajua ndio maana wanajua Kiarabu hawa. Yaani wanachapwa sana.
Hujahudhuria anatandika, hujashika alichokufundisha anatandika.
Na wazazi hawaichukuli kama ni wanatesa watoto au
Haichukuliwi kwa sababu mzazi wetu wa Kiislamu anaamini kwamba mwili huo mwili wote ni wa kwako, roho ni ya Mwenyezi Mungu.
na nimesikia story yako kwamba unapiga paleti nini.
Kwa serikali pia.
Mbona hapo ukisimama hapo na unapiga action. Aha. Na mtazamaji wa Gospel Supporters, leo nawaletea mtumishi wa Mungu huyu hapa anaitwa Pastor Medard. Naamini atajitambulisha, tutamjua vizuri, na leo tunataka tupige naye story mbili tatu, tujue kazi yao ambayo watakuwa wanaifanya watumishi wa Mungu, wanapitia changamoto gani, wanaamini wanawabariki watu kwa kiasi gani. So leo niko na mtumishi wa Mungu hapa, usitoke kwenye hii channel ya Gospel Supporters. Yeah, so mtumishi wa Mungu, ningependa kujua, nimewaambia watu naitwa Pastor Medard, lakini sasa hivi kuna majina mengi sana, kuna prophet, nabii, nini na ningependa kujua tofauti ya hayo majina na kazi zake zikoje, utofauti wa mchungaji, nabii, prophet na nini, na wewe ni mchungaji, ni prophet au ni nabii?
Amina, nashukuru Mungu ni mwema. Kwa majina naitwa Apostle Medard Ayubu Isa.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo mimi ni apostle, lakini hii ya kuwa apostle, nabii ambaye ni prophet, evangelist ambaye ni mwinjilisti, na wale walimu pamoja na wachungaji ambao ndio pastors. Hizi ni huduma katika huduma tano, zile huduma za Mungu alizoziweka ni huduma tano: kuna mtume, nabii, mchungaji, mwinjilisti na mwalimu. Hizo huduma zote tano. Kwa hiyo kinachofanya mtu aitwe mchungaji au nabii au mtume, mwinjilisti na mwalimu ni zile kazi ambazo anafanya, huduma anayoitoa ndio inasababisha kumtambulisha mtu. Japokuwa kuna watu wanafanya kama ni jina, lakini huduma sio jina. Huduma ni kile ambacho Mungu ameweka kwa mtu, hicho kinatambulisha kwa kazi yake, kujulikana wewe ni nani.
Okay, na jina lako umetaja refu kidogo, ndani kuna Isa. Isa tunajua kina Isa wengi ni Waislamu. So ningependa kujua Isa na wewe na mchungaji vina uhusiano gani hapo kwenye Isa na Medard na
Mimi nilikuwa Muislamu, nilizaliwa kwenye Uislamu.
wow.
Majina yangu halisi ya kwenye Uislamu mpaka leo ninayo kwenye vitambulisho vyangu vyote, majina yangu ni hayo hayo. Hata namba za simu zangu ukituma hela makini utakutana na jina naitwa Ahmad Ayubu Isa, ndio majina yangu.
Wow.
Ahmad Ayubu Isa. Kwa hiyo hii Medard nimeiweka baada ya kuwa nimeokoka. Niweka Medard pale, lakini majina mengine yakabaki kama yalivyo. Kwa hiyo majina yangu halisi watu wananifahamu kwa Ahmad Ayubu Isa. Lakini wengi
Ningependa kujua transformation yako ya kutoka kuwa Muislamu na kuja kuwa Mkristo, sio tu Mkristo, mtumishi wa Mungu. Na tukiangalia sasa hivi dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo ni dini mbili ambazo zinachuana sana. Hakuna dini inayoamini mwenzie yuko. So nataka kujua ilikuwaje ukatoka kwenye Uislamu, na si kutoka tu, umekuja kuwa mtumishi wa Mungu, ilikuwaje kwaje, ulikutana na nini hapo kati, na kwenye Uislamu ulikutana nini ukaacha ukaja huku, na huku umekutana na nini?
Ndio, amina, nashukuru. Niko nilikuambia nilizaliwa kwenye Uislamu, nimekulia kwenye Uislamu, nimesoma madrasa. Madrasa ni chuo cha Kiislamu ambacho wanaanza tangu wakiwa wadogo.
Mm-hmm.
Madrasa neno la Kiarabu lakini na maana ya madarasa, ambalo unaposikia darasa hicho ni Kiswahili ambacho tumetohoa kwenye Kiarabu. Neno darasa, Kiarabu ni darasa. Kwa watu wanasema darasa lakini darasa. Kwa hiyo madrasa maana yake ni madarasa. Kwa hiyo kuanzia class 1 ambayo ni mpaka inapoendelea. Kwa hiyo
Kwa hiyo hapo kichwani kwako Uislamu unaujua 100%.
ndio nimesoma madrasa kabisa.
Madrasa umemaliza, kuna level za
Wanaofahamu wanasikia hii wataamini ninachosema ni cha kweli. Tumeanza tangu wadogo, na unapoanza katika Uislamu ni kama unavyoona katika elimu ya msingi. Mtu anapoanza tangu elimu ya awali anaambiwa hii ni A, hii ni B au B mpaka ile Z. Kwa na Uislamu hivyo naanza hivyo, naanza hivyo katika staili hiyo.
Okay, na kwenye hayo mafunzo ya madrasa, kwa bahati nzuri au mbaya, nimeshakubahatika kukutana na nimeshakuishi nyumba ambayo ina chuo cha madrasa.
Wale ilikuwa ni wanafundishwa kwa nguvu sana, wanachapwa, wanafanya mpaka nasema hii ni mafunzo ni nini? Maana unajua ndio maana wanajua Kiarabu hawa. Yaani wanachapwa sana, nikajua kujua shida inakuwa nini mpaka wana
Ndio. Yaani katika Uislamu ilivyo, unaambiwa kwamba mtoto ajue elimu, inaitwa elimu. Kiarabu, kwa hiyo Kiarabu hakuna e. Ndio maana unaona wanasema i, elimu. Maana hawasemi Israeli, wanasema Israeli. Hawasemi L. Kwa hiyo wale wanasema elimu badala ya elimu. Kwa hiyo watoto wanajitahidi tangu akiwa mdogo apate ile elimu ya dini ya Kiislamu. Sasa kwa sababu elimu yenyewe ya dini inafundishwa kwa lugha ya Kiarabu, ambayo lugha hiyo ni ngeni kwa watu wa Swahili au lugha nyingine yote inapotokea walikozaliwa kwa asili. Kwa hiyo inapokuja lugha ya Kiarabu inakuwa ni ngumu kwa mtoto kushika. Kwa hiyo inabidi watumie nguvu kubwa ili mtoto aingiziwe ile elimu na mpaka aipokee, aikubali.
ili na wazazi hawaichukuli kama ni wanatesa watoto au
Haichukuliwi kwa sababu mzazi wetu wa Kiislamu anaamini kwamba anamrithisha mwanaye imani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anaamini hivyo. Kwa hiyo anakubaliana, anaambia yule mwalimu kwamba mimi nakupa mtoto wangu, kwa sababu inakuwa ni kama kiapo kinafanyika hapo. Mtoto wangu nakupa umfundishe elimu ya Mwenyezi Mungu aijue, ili nipate thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwili huo mwili wote ni wa kwako, roho ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ule mwili ambao ni wa kwako, yule mwalimu anatandika.
aha. Oh, yes.
Hujahudhuria anatandika, hujashika alichokufundisha anatandika. Sababu kule kifundishwa, unafundishwa kuandika, kuumba zile herufi na kuzisoma na kuzikremisha, kuzishika. Yaani tunaweza kuhifadhi kule, unahifadhi. Alafu baadaye inafunikwa juzuu, unaanza kusoma kwa kichwa. Ndio maana unaona kule watu wanajua tena Kiarabu kwa sababu wanakaririshwa, wanashika kwa kichwa.
Ah, hiyo nzuri, hiyo itabidi iletwe na huku.
Ni kweli.
Watoto wakue kwenye maadili. Okay. Nataka sasa nijue transformation yako kutoka kwenye Uislamu mpaka kuja kwenye Ukristo na kuwa mtumishi wa Mungu, kilikukuta kitu gani?
Kama nilivyokuambia mzee wangu kutoka Uislamu, makuzi yangu ni marefu, nisema nizungumzie ushuhuda kutoka ushuhuda mrefu sana. Lakini nifupishe kidogo nizungumze kwa jinsi nilivyookolewa na Yesu. Mimi baada ya maisha mengi, mambo mengi, kupitia mambo mengi sana nimeishi. Nilikuwa nacheza mpira wa miguu pia, nimecheza timu nyingi tu hapa Tanzania ambazo watu wengi wanazijua. Nimecheza JKT Ruvu, nimechezea JKU ya Zanzibar, nimechezea ya timu ya Kinondoni inaitwa Kinondoni inaitwa Kumbukumbu Kinondoni daraja la kwanza ilikuwa Pan Africa Dar es Salaam, watu wengi wanaifahamu, daraja la kwanza nimecheza.
Aha.
Yanga nilienda lakini sikufanikiwa usajili wa mwisho, lakini nilikuwa usajili wa kwanza nilikuwepo mwaka 2004.
Kwa hiyo tulikuwa tunakuona kwenye maskrini sasa. Tulikuwa tunakuita nani sasa huko? Mayele si nani Kichuya sasa hivi.
Ali kwa hapa hakuna kwa jina Hemedi, mara nyingi Hemedi kwa kufupisha nita Hemedi baada ya kuita Ahmed.
Kwa hiyo tulikuwa tunamuona Hemedi Yanga pale.
Kwa hiyo
Oh my God.
unaona, kwa hiyo ilikuwa usajili wa mwisho sikufanikiwa sababu ya wale wa Kenya wakina Mike Baraza.
Aha.
Sasa kweli kwenda hivyo, sababu wakati ili niokoke sasa ilikuwa sio jambo dogo, ni story ndefu sana ambao watu wengi hawawezi kuijua. Mimi kabla nikiwa mtangu mtu mdogo, mtoto mdogo, kuna mambo yanatokea mimi mwenyewe kama mimi. Sababu kabla hapo nilikuwa naweza kuamka usiku nikatoka nje naenda kutembea usiku, lakini huku imesinzia usingizi, huku natembea. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la ajabu sana.
Yaani umelala huko ndani. Kwa hiyo
Naamka physically lakini nimefumba macho na naendelea kukoroma huku umelala.
kwa unatembea huku umelala na unakoroma.
Na unafungua na mlango. Mlango unaufungua na kukomea kabisa, lakini umesinzia usingizi. Nenda mpaka nje huko.
Unaamka asubuhi unakucha huko mbali au unarudi.
Walikuwa wananiwahi kunikamata, wanarudi nyumbani na wewe kutana usingizi na wala usingizi kama kawaida bila shida. Kwa hiyo shida ikawa imeenda muda mrefu, kaniambia tu bwana unatoka nje usiku.
Aha, kwa hiyo.
Inakuwaje? Ikabidi wasomee dua nyingi sana mashehe, lakini haikusaidia chochote maisha yangu haya. Dua nyingi, naambiwa soma dua gani, soma hii, soma hii, wapi? Soma kul huwallahu mara 11 nasoma wapi? Hakuna kitu. Ilikuwa inashindikana. Sasa maisha yakawa hayaenda kwa staili hiyo. Haikuwa tatizo la kuokoka kwa sababu ya hiyo, hapana. Lakini kuna siku tukiwa niko padogo madrasa. Kwa sababu madrasa Tinuru inaitwa Tinuru iko Mbeya. Nimesoma madrasa Tinuru, Sheikh Hashim ndio kwa shehe wetu. Tumefundishwa na Ustadh Gundum pia, Ali Gundum anaitwa Ali Gundum, kina Mwarami, tunafundishwa na wao pia. Sasa nikiwa tuko madrasa, siku moja sauti ilinijia, sauti kasikia sauti madrasa.
Sikia kabisa kama tunavyoongea hivi mimi na wewe. Aha,
Sauti ikaniambia hivi.
Kaniambia muulize shehe wako Hashim, mwambie muulize kwa nini nyinyi Waislamu mnaswali na majini msikitini na Wakristo wanayafukuza.
Yaani hiyo sauti inakutokea una umri gani?
Inaniambia hapo nilikuwa na miaka sio zaidi ya 13.
Mdogo sana.
Sio zaidi ya 13.
Na bado uko madrasa.
Sababu nilikuwa darasa, nilikuwa madrasa, nilikuwa darasa la ngapi sijui. Nilikuwa darasa la 3 la 4 naenda hivi, kitu kama hicho.
Na ulipomuuliza shehe,
Nikamuuliza Sheikh Hashim, nikamwambia Sheikh, sasa sikumwambia sauti niliuliza, nikamwambia tu nikaanza kumuuliza kama vile narudi na hoji. Nikamwambia Sheikh Hashim, kwa nini sisi tunaswali na majini wakati majini Waislamu Wakristo wanayafukuza? Akaniambia Wakristo ni makafiri. Majini ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, inapaswa tuwe nao sisi, ni ndugu zetu wale na wao wamesilimu. Kwa hiyo wale Wakristo ni makafiri, maana wanawafukuza majini, wanataka majini waabudu pamoja na watu wa Mungu. Kwa hiyo hawa majini na wenyewe pia ni Waislamu na wenyewe pia wanataka nusura ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na wao wanaabudu Mwenyezi Mungu, yani huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwabudu Mwenyezi
yani majini yana kwa hiyo yana Mwenyezi Mungu yupi sasa? Huyu ambaye, kwa hiyo kuna Mungu wawili.
Allah, yanamwabudu Allah Mwenyezi Mungu, sio Yawe, ni huyu Mungu Allah.
Okay, ikawaje ulivyo?
Kwa hiyo nikamhoji pia akanijibu hivyo. Basi alivyojibu vile sauti ikaniambia tena, sauti ikaniambia hivi. Kaniambia alichokujibu ni cha uongo. Afu sauti ile ikakata. Haikuendelea. Ndio akajibu cha uongo, ikakata.
Aha,
Sasa mimi katika utoto wangu ule sikuweza kumwambia Sheikh Hashim kwamba kuna sauti imeniambia nikuulize hivi.
na tena ameniambia wewe uongo.
Na inabidi tena umesema uongo. Haikuniambia tena niongee, na mimi sikuongea tena, nikaendelea. Unajua na utoto udogo. Tushajibu hivyo basi imeisha. Na yule mshehe hakunioji kwa nini umeniuliza hivi? Yaani hakuoji. Nafikiri Mungu ndiye alizuia. Basi tukaenda tukaishi maisha hayo kawaida, mimi nisahau kabisa, nikasahau kabisa maisha yangu. Sasa katika ukubwa wangu kukua, nivuke vuke kidogo sababu mambo ni mengi. Nikiwa katika Dar es Salaam hii naenda Sabasaba Mwalimu Nyerere pale ndani. Kulikuwa kuna mtumishi mmoja anaitwa Gamanywa, Askofu Gamanywa. Yeye alikuwa anafanya huduma pale PTA, jengo la PTA kwa watu wengi wanafahamu. Ameanza miaka mingi huko nyuma anafanya huduma zake za maombezi jengo la PTA pale. Sasa mimi nilikuwa naonaga mabango yake, yale unajua nilikuwa na kashifu Kristo sana.
Sasa ulikuwa ni miongoni mwa yani hao makafiri hawa.
Nilikuwa na kashifu Kristo sana. Sana.
Hivi wao wanatuonaje? Ulikuwa huko yani?
Yaani unajua katika ile elimu ninapojazwa ile elimu ya Kiislamu.
Unaona ina sasa nakuaje na wanajazwa chuki au kitu gani yani
Yaani unafundishwa kwamba hakuna dini ya haki ila Uislamu.
zaidi?
Na hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Muhammad ndio mtume wake.
Kwa ndio ulikuwa huko yani hawa.
Ndio maana unaona katika mojawapo ya nguzo ya Kiislamu, zile nguzo tano, mojawapo ni shahada. Shahada maana yake ile ashhadu an la ilaha illa Muhammad rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah, maana yake Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye ni Allah. Ashhadu anna Muhammad rasulullah, maana yake mtume wake ni Muhammad. Rasulullah maana yake mtume wa Mwenyezi Mungu. Ile Rasulullah maana yake mtume wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Sasa ndio shahada. Sasa ile shahada inakuhakikisha unaabudu Allah na mtume wake Mwenyezi Mungu, unaamini Muhammad ndio mtume wake. No, sasa nilikuwa nikiona mabango ya yule mchungaji Gamanywa, nilikuwa nakashifu sana. Nasema hawa makafiri wanadanganyana. Yule kaandika bango lake kwamba anasema naombea magonjwa sugu, si na vitu gani vinapona. Nikawa nawaambia watu wangu wanadanganyana wa Kristo, wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayeweka magonjwa kwa watu. Sasa wanawezaje kuombea mtu eti sema waombee mtu magonjwa sugu yaondoke? Hawa ni makafiri waongo.
Aha.
Nilikuwa nakataa kabisa, nasema hawa waongo hawa. Anaweka magonjwa kwa watu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayemtakia, anamwekea mtu ugonjwa. Sasa wanasemaje wanaweza kumponya mtu ambaye Mwenyezi Mungu kamfanya awe mgonjwa? Hawa ni waongo makafiri.
Okay, sasa tufupishe kidogo story. Siku yako ya kuokoka ilikuwaje? Ulikutana na kitu gani?
Sasa siku kwa ikawa ni kwamba napita eneo lile la yule pastor pale PTA, naenda kwa rafiki zangu fulani askari magereza wako pale. Sababu babangu mimi askari magereza alikuwa. Kwa hiyo kuwasalimia jamaa wangu askari magereza wako pale pale Sabasaba, naenda kuwasalimia wale jamaa wananifahamu. Naenda kuwasalimia kule kuna huko siku moja jioni saa 11, 12 hivi inaenda. Gamanywa anafanya mahubiri ndani ya ile PTA. Kwa hiyo napita pale nje, sauti ambayo ni mara nyingi sababu umepisha ushuhuda hapa. Lakini tangu nilikuwa mdogo kanitokea sauti mara nyingi. Hii sauti ikaja ikaniambia kwamba ikaniita, sababu mtu anatembea naenda. Ikaniambia Ahmed, kwa Ahmed, Ahmed, jina langu Ahmed. Kwa Ahmed, sio Ahmed, Ahmed. Akaniambia Ahmed. Ikaita ya kwanza, ikaita ya pili.
Kaita ya tatu. Aniita tena, mbona sielewi? Sauti yenyewe ukisikiza unajua sio mwanadamu kabisa. Yaani ni sauti ambayo ina nguvu. Unajua mwanadamu ukiongea naye hata kuita mwanadamu unajua huyu ni mama yangu, huyu ni baba, huyu ni mtu ananiita, unajua ni mtu. Lakini ile sauti inapoongea ni sauti kabisa, lakini ina nguvu ya ajabu. Yaani ina kuna kama mwangwi fulani
Kama au kama zile tunakaa kwenye movie zile, Yesu anaongea sijui nini, zinawekwa mwangu fulani hivi, mimi ni Mungu.
zinakaribiana. Zinakaribiana lakini sio. Wala mjaribu kuigiza, ni kama akili haziingii. Sababu ile huwezi kuiga, sababu ile ni sauti ya ajabu sana.
Aha.
Sababu inaongea sana kabisa, ni mtu inaongea, lakini unaona tofauti na mwanadamu, sababu yenyewe inaongea kwa utukufu. Ina nguvu ambayo ni ya ajabu, yaani inaongea kwa ina nguvu, yani ina utukufu ambao huwezi kusimulia mtu akauelewa. Kwa hiyo inapoongea ni kama inakuweka sehemu kwa umakini, uwe na utulivu, halafu imejaa utukufu ambao huwezi kusimulia mtu akakuelewa, yani kitu ambacho hakisimuliki vizuri, lakini inaongea. Kwa hiyo sasa ilipoongea inasema mimi ni Yesu, unifuate huko uliko unapotea. Sasa kusema Yesu wewe, akaniambia geuka nyuma, geuka nyuma, geuka nyuma. Nikaona watu wa vijana walikuwa wanne nafikiri, walikuwa wanne, yes. Walikuwa wanne
Au vijana wa mtaani au aha.
wanadamu ambao wanakwenda kanisani kwa Gamani. Wamegeuka, nikageuka, nikageuka. Nikaona vijana wanne kule wanatoka kule juu wanakuja kwenda kanisani, kwa kanisani.
Yaani hiyo time ambapo umetoka kuongea na Yesu.
Yaani sio sijaondoka. Ameniambia geuka. Kwa hiyo nikageuka. Ninadhani nitamuona ananiambia geuka. Sikumuona. Akani sasa wakati geuka hivi nyuma nikaona wa vijana kule nyuma kule juu wanashuka wanne. Wako wavulana watatu, msichana mmoja. Ikaniambia hivi, unaona wale vijana? Nikaambia nawaona. Sauti nazungumza si simuoni.
Naona unaijibu na waona.
Na mimi naijibu nawaona. Akaniambia wale vijana ni kama wewe. Nikamwambia ndio. Akaniambia vijana wale wanaenda kuokoka. Wanaenda kunipokea mimi Yesu kama Bwana Mwokozi, wanaenda kuingia kanisani. Wewe na wale tofauti yako ni nini? Nikaanza kuwaza sababu nyuma hapo sijakusimulia mambo mengi yalitokea kabla ya hii tukio. Ilikuwa inatoka sauti inaniambia hivi, ukifa utaenda wapi?
Na nimesikia story yako mpaka unapiga pallet nini.
Ilikuwa sasa karate pia.
Mbona hapo simama hapo na unapiga action. Aha.
Ilikuwa taekwondo, nimecheza taekwondo, nimecheza taekwondo, nimecheza combat karate, nimecheza na judo.
Hizi za kina Jackson. Wow. Naona unapiga matukio mengi sana.
Nimecheza.
Aha, hiyo ulipo ukapata nini sasa ulipoona vijana?
Sasa kwa hiyo kaniambia waenda kuokoka wale vijana, wale wafuate wale ukaokoke. Nikakataa, nikasema hapana, mimi ni Muislamu, sababu huko nyuma ishatokea mara kadhaa hii sauti na ishatokea mtu physical, alitokea mtu ambaye simfahamu kwenye gari, akaniambia Yesu anakupenda. Kanitokea nikapata kaa. Kumbe huyo sio mtu kweli, alivaa sura ya mwanadamu, lakini hakuwa mtu.
Sasa alikutokea kwamba yani ilikuwaje, kwani ulikuwa kwenye gari akakutokea au ni mlikuwa wote kwenye gari mnasafiri?
No.
Ulikuwa uko peke yako?
Naenda kwenye gari daladala, nimepanda gari kutoka Uhasibu naenda kwetu ni kwa kijiji kule.
Aha.
Kwa hiyo nimepanda daladala ya kwenda Mbagala mitatu. Ilishuka kwa msikitini pale, niende nyumbani.
Upo kwenye daladala kama mimi na wewe hapa, hii hapa mimi hapa kiti, hapa kiti hakina mtu.
Daladala. Hakina mtu cha kushoto kwangu kulia kwangu. Kwa hiyo nimekaa mimi hapa ni saa 5 mchana. Yule mtu nimefika kwa ziari hivi, yule mtu aliingia. Na mtu anaingia. Lakini watu wengine kama hawamuoni, anaingia akaja akaniface mpaka mbele yangu. Akakaa kulia kwangu hapo. Lakini Mwangana ni kijana, tanashati tu. Amevaa suruali, kiatu vizuri, ana shati la kama shati kama blue ile ya wingu, wingu la blue kule juu. Ndio shati yake alikuwa amevaa. Kwa hiyo akakaa pembeni, yule mtu kama aniangalia ameingia anatabasamu vizuri, yani anatabasamu vizuri sana la ajabu sana, sijawahi kuona mtu mwingine. Akaniangalia akaniambia, anafanya yuko hivi. Ananiambia Yesu anakupenda. Huku anatabasamu.
Tena wewe mwingine sasa huyo.
Ananiambia Yesu anakupenda.
Aha.
Nikamwambia mimi Muislamu, akaniambia akujibu. Tukafika mtongani pale, akaniambia Yesu anakupenda. Huku anatabasamu.
Oh.
Sasa daraja reli pale, daraja reli mtongani pale chini pale, akaniambia mara ya tatu, Yesu anakupenda. Nikamwambia mimi Muislamu lakini nikamwambia kwa unyonge sana mara ya tatu. Alafu tukaishana. Cha ajabu yule mtu alipotea.
Live hivi kama movie.
Hakuonekana tena. Sikumuona tena yule mtu. Sikumuona tena, huwezi amini.
Na watu kwenye gari hawakuona huyu mbona anaongea peke yake,
Na mimi nashangaa, hiyo kitu nashangaa, huwezi amini. Wale watu kama vile hawapigwi bumbuazi kule, yani story za huko wazi.
wako busy hao.
Yani wale watu yani tafikia wajui kuna mtu huko nyuma.
Na hicho kiti hakuna mtu aliyekuwa anakuja labda anataka kukaa.
Hakuna mtu yani hiyo ndio ajabu. Jana nasema kwa vijana kaingia huyo mtu pekee yake. Akaja kwa pembeni yangu.
Tena mtongani pale gari anasimama pale, shusha watu wengine wanaingia huku nyuma, mnakuja huku nyuma, anakuja hata mmoja anayekuja. Hata muujiza ambao nimeona, miujiza mingi nimeona mimi kwa Yesu ni mingi sana nimeona, ambayo nikisimulia story yangu ni ndefu mno.
Sasa itabidi tuje kwa ajili ya hiyo story tu.
Hiyo story ukianza A to Z ya tutakaa masaa hata 4 5.
Aha.
Yaani ni story ndefu ya ajabu.
Aha.
Miujiza mingi nimeona ya ajabu sana.
Mm.
Kwa sababu tukiacha hiyo sasa kutoka pale akaniambia kaokoka kanisani. Hata nakataa kuokoka kwenda kuokoka, nikaona kama vile ile nguvu ni kama inanipeleka kwa nguvu, inanivuta. Ni kama navutwa napelekwa kanisani. Kwa nikafika pale kwenye mlango wa kanisa, naona mlango ndio upitie pale ndani, naona pale watu wamejaa wengi sana. Pamoja na ubiri watu wamejaa, washangilia ndani mle ndani. Nikakuta watu pale mlangoni pale, kaangalia kama mawewe sielewi hivi fulani. Hii kitu gani sielewi. Basi nika pale ndani pale. Fika pale ndani nakuta kuna watu wako wengi na wale wahudumu wamevaa zile badge hapo kwenye vifua vyao. Fika pale kulia namuona mwanamke mmoja amevaa beji amesimama. Yule mwanamke ananitazama mimi usoni, nikimwangalia anatazama, nikaona huyu mtu au ana mawasiliano, ile sauti inaniita na yeye ana mawasiliano naye.
Wana ndo wale wale.
Kwa hiyo nikaanza kuona kama vile kuna mawasiliano, mbona kama niangalie udada.
Mm.
Kwa hiyo naangalia chini. Mwangalia hivi na niangalia na tunaona huyu dada bana anachoniita hiki, huyu anakijua itakuwa. Na unajua katika Uislamu kuna mambo yalikuwa yanaamishana mambo ya ajabu sana.
Mm.
Tunaambiana kwamba Wakristo ni wachawi. Yaani Wakristo ni wachawi. Yaani wanavaa mazingaombwe yale.
Aha. Na siku tunaamini Waislamu ni wachawi wana
Hata yaani wale jamaa wanafanya hivi pesa na inuka sijui. Ule ni uchawi ule. Kwa hiyo nikaamini hii kitu kinachoniita hiki kama ni uchawi wa wale.
Aha.
Uchawi wa Wakristo, uchawi wao.
Wakristo.
Unaona? Naamini hivyo.
Aha.
Yaani mambo ya dunia Mungu atusaidie sana. Basi sauti ikaja ikaniambia hivi, mwambie dada yule, mwambie nataka kuokoka. Nikasema simwambii. Nimejishikilia nikafanya hivi.
Ni miongoni mwa kauli ngumu sana kuzitamka.
Nikasema simwambii.
Aha.
Dada yule akatoka kule akapita mbele yangu hivi, naambiwa huyo mwambie, sikumwambia, akaenda.
Aha.
Kwa hiyo mara pili tena pap, nikaambiwa mwambie, sikumwambia, akaenda tena upande wa pili. Baadaye akaja mwanaume mmoja kutoka upande huu, mwanaume anakuja naye na begi. Mimi nikasema moyoni mwangu, ingekuwa ni huyu ningemwambia, mimi najizungumzia, ingekuwa ni huyu ningemwambia. Acha ajabu, bahati mbaya sauti na yani yule mtu anapita sauti ile hainiambii mwambie. Nikawa basi nishaniacha, kwa mimi simwambii huyu mtu.
Kaushe.
Jamaa kabisa kaenda.
Ah.
Sauti imeniambia nimwambie yule dada peke yake, mwambie yule dada nataka niokoke. Imesisitiza muda mrefu sana. Nikaona ngoja hii nimalizane na hii sauti.
Mambo yasiyo mengi.
Mambo yasiyo mengi, nimfuate yule dada nimwambie bwana dada nataka niokoke.
Aha.
Namfuata yule dada watu, namjua mpaka leo yule namfahamu, kwa sababu mpaka leo namfahamu.
Na huwa unakutana naye au
Nikutana mara moja mwaka fulani, nikamwambia, akabaki anashangaa, yani amesahau. Si nilikuwa bado mdogo mdogo fulani, sasa ameshaanza.
wewe?
Yuko anamshukuru tu Mungu wake, kwa Mungu ni mwema. Mwambie ilikuwa hivi hivi, ninamueleza yeye. Yuko kama yule dada. Kwa hiyo nikamfuata baadaye pale. Sasa sijamwambia hata nataka kusema nini. Nampa tu mkono hivi, akanishika mkono. Sijaongea chochote, akanishika mkono tunaondoka. Alipeleka kule nyuma ambako kule nyuma kuna pastor mmoja anaombea ambaye yuko MCC yule anaitwa Pastor Mguru nani binafsi yeye katika Mguru na Yesu yuko maji meupe siku yuko chini aliko na nini huko maji matitu na pastor Paita yuko MCC branch ya zamani yuko pale anaitwa mchungaji nani siku hizi jina lake anaitwa Marco Mguru, yeye yuko kitu kama hicho Marco Sunani yule ndio anaombea watu huko nyuma wameweka kwa partition kwa ajili ya kuombea watu mapepo anafungua nini magonjwa. Kwa ile bishop kule Bishop zamani lakini anaombea watu kule wakianguka chini wanaokota kutoka kule nyuma.
Bwana
Yule pastor alikuwa anaongoza kundi la maombezi kule nyuma. Hiyo pastor ambaye yuko na kitu hapa sisi jina lake anaitwa Peter Michael, sio anaitwa Peter Michael. Lakini zamani kwa tena zamani kwa Mguru Mchungaji Mguru si kitu gani sasa hivi kuna Mguru akawa ameitoa anaitwa Peter Michael si kitu gani mbele
kando ukapelekwa huko
leo kule ba kule sasa kule mimi naambiwa ingia, wanaingia pale nashuka watu wamekuwa kumejaa watapika chini pale nini naombewa. Kuna mmoja dada moja kuna mmoja anaandika majina ya watu wanaotaka kuombewa pale, anataka kuombewa anaandika jina ili aende aulize majina maswali ni nani amefunga nini aondoke. Ndio pale ndani na pale pastor yuko pale simama. Yule dada akaniambia simama hapa na wewe. Nikasema namsubiri yule dada. Sijaambia chochote bado. Sasa huyu dada mimi nimemshika, ameshika mkono. Ameleta hapa. Hajui nataka kumwambia kitu gani. Sasa nikaona mpaka msubiri ngoja msubiri. Mmoja pastor akaongea naye, akaongea, sio ndio sasa kuelewa ongea gani. Ndio kuongea. Wakanifuata mpaka pale.
Pastor akanifuata akaniambia, "Eh, jina lako nani?" Nikamwambia naitwa fulani hivi na hivi. Ah, nitoka hapo nikamwambia kijiji hivi. Ah. Sasa nikasema wakati naongea naye kumbe anaona huyu jamaa huyu hayuko vizuri. Akaanza kuomba kwa jina la Yesu. Nikaanza kuona ile motion, kuna nguvu kwenye mkono ile pastor amepeleka mkono hivi. Kuna nguvu kama nipiga hivi. Ile motion ya kuanguka chini nilikuwa naiona hapa naanguka chini. Lakini ukiniambia niliangukaje, nikadakwa labda na mtu au ilikuwaje, sikumbuki kitu. Baadaye kukumbuka ile kujiona niko tayari chini. Nafungua macho, yule pastor akawa ananiombea pale, ananiombea kweli kweli. Pastor anaitwa Marco Peter, sasa hivi jina lake anaitwa. Kwa basi akaambia kijana inuka juu. Sikuinuka, huyu jamaa anafanya madhabahu gani? Nikana anaanza uchawi sana. Akasema huyu jamaa anafanya madhabahu gani mpaka sasa nimeingia hapa kanisani. Sauti iliniita kule babani nikaingia. Alafu nikaja kuombewa. Huyu ananiambia inuka juu. Amefanya kitu gani ambacho amefanya ili aone mimi niinuke juu kama nilikoje? Nikaanza kuona huyu jamaa, hawa jamaa ni wachawi. Nikaanza kuanza uchawi zaidi. Inuka kijana, sikuinuka, amekaa pale chini. Ananiambia, unasikiaje bwana? Nikamwambia, niko tu vizuri. Simama nikasema mimi mwenyewe. Eh, vipi? Najiona ni mwepesi lakini ni kama vile mtu alipigwa pigwa na nyundo hivi. Yaani viungo vimechoka, lakini mwepesi. Nikamwambia haina shida. Basi nikaona amefuata watu wengine nikaondoka. Sasa nataka kuondoka hivi, nikaenda mlangoni ananiambia, samahani njoo, ninako nani? Nikamwambia ni mtu fulani, karibu jina bwana. Sikwambia sikuokoka wala nikaondoka.
Nenda wakupea.
Mimi nikaondoka. Sasa nimeondoka. Ilikuwa Jumapili jioni. Nimeondoka zangu. Ile wiki nikaa niko taratibu sana, mpole mpole na nini sana. Watu wanajua jamaa mgonjwa, anauliza mgonjwa. Sasa simamii mtu ishi yote ndio. Nimekaa kama mtaratibu. Sasa nawaza. Sauti iliniambia pale kaniambia hivi kilikuwa kitu gani kile na kuuliza pale. Sasa nasema baya hayana majibu, unajua mtu mwenyewe na nini. Basi. Nimekaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, sauti ile ikaja tena. Ikaniambia hivi, nilikwambia nenda ukaokoke, sio kuombewa. Nenda kaokoke, sio kuombewa. Ah, nikaona kumbe bado.
Ngoma inaendelea.
Nikakaa Alhamisi tena. Ijumaa nikaenda kwa Gamani, hapa anafanya ibada mara tatu. Anafanya Ijumaa 8 mchana mpaka 12 jioni, Jumamosi na Jumapili Gamani. Kwa hiyo nikaenda pale Ijumaa jioni nikaangalia, nimeombea watu nikaondoka, nisipokoka tena nikaondoka. Sasa Ijumaa usiku ndoto niliota ikanisababisha nikaogopa. Kumbuka mambo ya jehanamu yale. Nilikuwa nimeambiwa kila siku naambiwa utaingia jehanamu. Nikakumbuka kuna tena motoni. Nilipoamka asubuhi nikakimbia pale kanisani, nikakuta asubuhi na pastors wako pale. Kwa hiyo pastor akanipokea, baba yeye jina lako nani fulani na hivi na hivi. Nikamwambia samahani pastor, mimi nataka maswali nayo hapa. Sauti na sauti nimeniambia siku nyingi niokoke hapa. Naomba nijue hiki ni nini? Ananiambia kaa hapo, nikakaa. Kwa hiyo pastor anamjua, sasa kafariki pastor hapo, kwa sababu pale kwa Gamani. Jina lake acha nakuta bishop nani yule jina lake? Amefariki juzi juzi, siku ile sio mrefu. Alikuwa msaidizi wake zamani pale pale BCC Mbezi Beach. Ndio aliongoza watu wale. Sasa jamaa anasema bwana, hii sauti ninayokuita huyo ni Yesu. Nikashtuka sana. Yesu mimi sasa nafahamu Nabii Isa. Maana Nabii Isa yuko mbinguni. Nabii Isa ameniita tena mimi, alikuwa anashangaa. Akaniambia huyo ni Yesu anakuita. Kwa hiyo wewe utamsingi, wewe mpokee tu. Utampokea aliyekuita atakutuma kazi anataka kufanya. Sasa unampokeaje? Unajua kumpokea kumpokea unaona
Mtu unaongea naye simuoni. Aha.
Akaniambia wewe sala za kuongoza hapa ndio unampokea Yesu. Basi nikakubali, labda nafanyaje? Piga magoti, piga magoti. Mikono juu, mikono juu. Akasema sala toba pale, sala toba pale. Nika nasikia raha ya ajabu, sijawahi kusikia raha kama hiyo. Yaani napoongoza yale maombi yanapoongozwa, nasikia amani, nasikia faraja, nasikia raha ambayo sijawahi kusikia, raha ya ajabu kama naoshwa na maji baridi. Tena sio baridi, sio nje, yaani ndani kule, nasikia maji baridi yanapita masafi, nasikia usafi yani mzuri. Yaani nasikia kama nikimbie, niruke, yaani nishangilie, yani kwamba kitu cha ajabu sana. Maza pale anambia hii unasikia nasikia raha, nikamwambia nasikia vizuri kweli. Sasa kuanzia leo uje ibadani, nikamwambia sawa. Jioni kuna ibada jioni saa 8 inaanza mchana jioni, uwepo, nikamwambia sitaondoka kwa kweli. Ndio wokovu wangu ulikuwa kwa staili hiyo.
Kwa hiyo ndo siku kaokoka.
Yeye siku nilipookoka.
Na kuja kwa mchungaji sasa ulitumia muda gani?
Kuja kwa mchungaji baada ya pale sasa, unajua nikaanza mafundisho pale pale BCIC, mafundisho ya kukulia wokovu inaitwa. Wanafundisha pale BCIC. Kwa hiyo nikaanza mafundisho kuanzia Jumapili yake, kwa sababu niliokoka Jumamosi. Jumapili yake kesho yake asubuhi manake nikajazwa Roho Mtakatifu. Kwa mara ya kwanza sijui kunena kwa lugha mpya. Na nilikuwa najua mambo ya uongo najua. Umeona Mungu alikuwa ajabu.
Hapo kuna lugha.
Nilikuwa najua ni uongo kunena kwa lugha. Sasa kesho yake maombi ya maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu pale anaombea Gamanywa. Miongoni mwa waliodaka ile lugha ni mimi mmoja wapo.
Wow.
Nikajitahidi kuizuia isizungumze, lakini inaendelea kuzungumza. Na inapoendelea kuzungumza ina furaha, ina amani. Machozi yanatoka mengi, lakini nasikia raha ambayo kweli raha ya ajabu. Yaani Mungu yupo sasa. Kwa raha ya ajabu sana. Basi kaendelea kuishi maisha yangu, mafundisho na ubatizo, ubatizo maji mengi, ubatizo maji mengi, kule baharini kule Upanga, tunaenda ubatizo kule na magari. Tulikuwa watu wengi sana. Kwa hiyo mafundisho kama yanaendelea kwa mafundisho kwa BCIC muda mrefu sana. Sababu 2005 nakumbuka ilikuwa hiyo. Naona. Kwa baada ya hapo sasa Gamanywa akawa amehamia Mbezi Beach. Sababu ameshajenga ile jengo Mbezi Beach. Mimi sikuwa nauli za kwenda kurudi kule, kwangu ikawa ni mbali. Kwa hiyo nikaendelea kusema kanisa karibu pale jirani TAG. Sauti ile ikaendelea kuniambia na kuniongelesha na kunifundisha Bible. Mimi Biblia hakuna mtu ananifundisha Biblia. Mimi nilikuwa na Biblia, naambiwa shika Biblia. Sasa nilikuwa Biblia nilipatia wao BCIC. Biblia moja kwa ndogo inaitwa maandiko ya Agano Jipya na Zaburi. Yaani ina Injili zote nne na Matendo ya Mitume, vitu vingine vyote vipo mpaka Ufunuo, lakini Zaburi imetangulia Zaburi. Na Zaburi alafu inafuata Mathayo mpaka Ufunuo. Biblia hiyo ipo. Ilikuwa ndogo ndogo iko hivi, imejaa tu. Ina Zaburi yote 150 na vitabu vya Agano Jipya vyote. Maandiko ya Agano Jipya na Zaburi. Ndio nilipewa hicho kama zawadi mwana, somaga hiyo. Sasa Biblia ile ilikuwa mimi kila siku naambiwa fungua, soma hapo. Sometimes nikiwa nimekaa hivi naona kwenye maono, naona mkono umefunua Biblia, naona anaonyeshwa kwenye andiko na mkono.
Mkono kabisa unaona
Mkono, kiganja cha mkono.
kinafungua Biblia chenyewe.
Inafungua Biblia, Bible. Inafanya pa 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 pa. Kinaweka vidole kwenye mtu.
Na ulikuwa unachukulia vipi? Unaogopa, unafanya nini?
Mwanzo nilikuwa naogopa kwa sababu nilikuwa si ule uchanga. Nilikuwa naogopa. Hata nilikuwa nasema, nilikuwa naambiwa ukiomba, omba ulinzi wa Mungu. Sasa kwa sababu kuomba vizuri. Sasa kuomba kwa Kiarabu. Kuomba Kiswahili kwa ni ngumu, kuomba Kiswahili kwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba maneno machache tu. Mungu naomba nilinde, nimemaliza. Kwa Mungu naomba nilinde, nasikia malaika wanashuka. Pale pamejaa uwepo wa Mungu.
Unasikia kabisa hapa kuna kitu kimeshuka na unawaona.
Kabisa wanakuja yaani kwa vitu vya dhahiri. Yaani vya dhahiri, yaani kwa hamna cha kuficha.
Unawaona kabisa au unahisi kwamba kuna
Mwanzo nilikuwa nahisi. Wakati naona kwa macho, yaani pap.
malaika hawa.
Wakati mwingine bwana wasali maandishi makubwa, maandishi makubwa. Makubwa, maandishi makubwa sana.
Unakuta
Yanaandikwa mimi Bwana Mungu wako. Kabisa. Mimi Bwana Mungu wako, usiogope. Usiogope, usiogope. No.
hai
Kwa Bible ile inafunga pa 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 napelekwa. Hata niko na shida gani? Na nasema na shida fulani, si kitu gani gani, naomba na maombi yangu naomba maombi. Inaletwa andiko sasa, kitabu fulani, andiko hili, mstari huu.
kwa kupitia kwenye
Nikifungua nakutana na ile andiko liko vile vile.
wow. Kwa hiyo sasa tuje hapa sasa, umeshakuwa mchungaji sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, yaani miongoni mwa tukisema tutumie lugha ya kidunia tunaita game ya kichungaji sasa hivi ni imepamba moto sana. Wachungaji wengi, manabii wengi, wengi wanatupiana vijembe huko mitandaoni, wapi makanisani, wanasemana vibaya. Ukiwa kama mchungaji wewe, hili unalizungumzia vipi?
Kuna vitu vinaitwa, kuna mambo yanaitwa fikra finyu na fikra potofu. Ni kweli kabisa kuna mitume wa uongo, manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo. Yaani kila huduma ina fake na original. Yaani hakuna kitu ambacho kiko original peke yake. Hicho hakipo. Hiyo ni kuanzia mambo ya Mungu mpaka mambo ya ulimwengu huu. Hata hizi bidhaa utakuta kuna original na kuna fake. Na maana hiyo original ni shilingi hii hapa, fake ya wewe unachagua unachukua hii. Kwa hiyo mambo ya Mungu pia yako hivi.
Sasa mtu unamsaidiaje mtazamaji ambaye anatutazama hapa ajue nafaa nifanye nini?
Ndio.
Kwa sababu wale wachungaji wengi ambao wanakosoa mitandaoni wanafanya nini? Wanaisha tu kukosoa na wanataja majina fulani, muongo, anauza yeye, lakini hakwambi haya muongo, nifanye nini sasa? Wewe unamsaidiaje huyo mtu ambaye anajua okay, fulani muongo, sawa, niende wapi sasa?
Kikubwa itakuwa kwa hivi, watumishi wa Mungu wa kweli watakuwa wafanye jambo moja. Sasa majina ya watu sio afya nzuri sana, sababu utashambuliana, kwa sababu mtu atashatajwa tayari. Sasa kujibu na mapambano. Hata kama sio moja kwa moja utajibu kwa kumtaja mtu fulani, utajibu kupitia mahubiri unayofundisha, wenye akili watafahamu huyu mtu ana majibu fulani. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ina afya. Afya nzuri ni hii. Mfundishe mtu noti halali. Usifundishe mtu noti bandia. Mwambie mtu noti ya original iko hivi, kigezo chake original iko 1 2 3 4 5. Akishajua noti original mtu ni rahisi kutambua, yeye mwenyewe anajua hii fake. Lakini kama mtu ajui original, hawezi kujua fake. Kwa sababu original haijui. Kwa watu wengi hawajui watumishi wa Mungu original wakoje. Wanatakiwa waweje. Kwa hiyo fake hawezi kujua, ataingia popote, ataingia tu sasa. Anaamini hapa ni pana tamko Yesu, pana msalaba, anaingia, anajua ni Yesu kweli. Kumbe yule jamaa ni mtu wa ujanja ama ni mtu wa giza. Sababu kuna watumishi waliowekwa na Mungu, waliojiweka wenyewe, waliowekwa na shetani. Sasa yupi ni yupi ndio shughuli inakuja hapo.
Sasa ndo mtu anajuaje kwamba hapa maana hapo muumini hana hatia, yeye ajui, yeye kasikia neno kaenda.
Sasa ndio nikasema hana hatia.
Sasa unamsaidiaje ili ajue alipo sio sahihi na sahihi kukoje?
Sahihi iko hivi, sahihi kwa vitu vya haraka haraka, sahihi iko hivi. Ni wewe kusoma Bible, neno la Mungu, kuangalia maagizo yote ambayo Mungu ameagiza sawa sawa, na vile ambavyo unaona watumishi wa Mungu wanavyokwenda, unatakiwa kutazama yale maagizo Mungu anayosema. Ukuta mtumishi anafanya nje ya hayo, ujue hapo umeingia mkenge. Mfano tu mtu anaweza kuchukua mafuta au maji, anasema nimeombea na upako, akaanza kuwauzia ninyi kwamba mpone. Huyo ni fake. Hapo bali kumuona akiwa amechukua kifaa chote kile akakiombea kama kina nguvu ya Mungu, alafu akasema anauza eti apate sadaka. Hiyo kitu haipo.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo it means wanaouza mafuta na vifaa vya upako ndio waongo, au kwa hakuna biashara ya kuuza.
Ni uongo. Haipo.
Kwa hapo issue inakuwa shida ni nini? Kwamba mafuta ya upako hayauzwi au hakuna mafuta ya upako au hakuna bidhaa
Mafuta, unajua mafuta ya upako watu wanachanganya. Yapo. Yaani kwa sababu mafuta ya upako ni neno tu ambalo limetamkwa kutokana na mafuta, kutokana na neno nani?
yapo.
Mpako mafuta, maana yake mafuta ya Roho Mtakatifu, ndio maana neno upako. Sasa hii kitu Agano la Kale ilikuwa inafanyika hivi. Mafuta yale yalikuwa yanaandaliwa na nabii kwa ajili ya kumweka wakfu mtu kuwa kuhani au kuwa mtumishi wa Mungu kama nabii au kuwa mfalme. Alikuwa anatiwa mafuta kwa kazi hizo,
Kwa hiyo it means mafuta yalikuwa yanatumika kwa watu maalum, sio kwa kila mtu.
kuweka wakfu. Yes, sio kila mtu. Hiyo ni moja kwa Agano la Kale. Na mafuta hayo hayo yakawa yakifanyiwa yaani maombezi na wale mtumishi wa Mungu anaweza kuombea mtu na kumpaka mtu mafuta kwa ajili ya kufanya uponyaji, kufukuza pepo wachafu, kumfanya mtu awe mzima. Hata Agano Jipya pia imeandikwa hiyo, na hata Yesu mwenyewe akiwa na wanafunzi wake walifanya huduma hiyo. Kuna wakati Yesu aliwaagiza wanafunzi wake waende kuhubiri kila pahali. Wakachukua mafuta ya mzeituni wakawapaka watu wengi, pepo zikatoka zikafunga, Yesu akiwa nao. Na Yuda naye akaandika kwamba mtu wa kwenu akiwa hawezi, awaite wazee wa kanisa waje wamuombee na kumpaka mafuta. Ili kuomba kwao kwa imani kutamponya mgonjwa ule, hata akiwa afanya dhambi, atasamehewa dhambi yake.
Wow.
Kwa hiyo mafuta yale yapo, lakini kwa muongozo wa Roho Mtakatifu, na pia hayauzwi.
Inabidi yatumike bure, yasi.
Sasa ile Mathayo 10 mstari wa 8.
Kwa hiyo ina maana hao wanaoyauza sasa ni mafuta original au ni kwamba unauziwa kitu fake na hapakiruhusiwi ku.
Hapana. Kitu chenye feki.
Wow.
Mafuta yenyewe yanauzwa ni fake. Asilimia kubwa sio mzeituni yale mafuta yanauzia, sio mzeituni, mafuta ya uongo. Na asilimia kubwa kwa sababu mafuta ni ya uongo, hata nguvu za yale mafuta yale nani ya uongo pia sio nguvu za Mungu aliye hai.
Lakini watu wanasema wanapona na wanakuja watu tunaona mashuhuda wana nilikuwa naumwa uvimbe, sijui nilikuwa na nini, vitu vya kutisha tisha.
Kwa sababu ndio. Ni kweli, kwa sababu shetani naye anafanya hivyo vitu.
Kwa hiyo it means watu wanapona kweli, wanapakwa hayo mafuta.
Unakumbuka kwa mazingaombwe, lakini unakumbuka ile story ya Musa ilivyokuwa? Musa akitupa fimbo chini ageuka kuwa nyoka.
Na wachawi wa Farao wakina Yane na Yambre, fimbo zao zinakuwa nini?
Nao wakatupa
Zinakuwa nyoka. Sasa nyoka wa Musa akawa anawameza wale.
isipokuwa nyoka zao ndo zikawa nyoka. Okay.
Sasa leo hii sisi watumishi wa Mungu original watakuwa waombee mtu afunguke apone, ili tofauti ya yule mtu mwingine wa giza akiombewa ionekane. Iko hivyo, watu wengi hawajachunguza kitu. Mtu alikuwa kwenye ufalme wa giza na huyo kwa Mungu kwa kupona inakuwa ni moja kwa moja complete, amepona na inakuwa safi kabisa.
Pona amepona. Wow.
Yule hakuna anakuwa maelewelewi hivi, anakuwa mtumwa wa wale watumishi. Anakuwa sio yeye mtumwa wa Yesu na watumishi. Amefanya hivi anapenda yeye fanya, lakini amwabudu tena Mungu, anakuwa ni mtu ambaye anatumikishwa na watu. Kachukue haya mafuta weka hapa, chukua hiki, leta shilingi hii, fanya hivi, anakimbia kwa sababu yuko chini ya ufalme wa giza, mshabanwa tayari. Yaani ufahamu wake hauna uhuru. Unajua Yesu anaacha uhuru.
Okay, kwa hiyo mafuta ya upako yapo na yanatumika, lakini tu ni hayauzi.
Haitaki kuuzwa.
Na kwa hiyo okay, kuna vifaa vingapi vya upako? Mafuta ya upako, maana sasa hivi kuna kila kitu cha upako. Yaani ni imekuwa kama mtu anaongeza tu upako mbele. Mateke ya upako, nini cha upako, hiki cha upako, leso ya upako, kitambaa cha upako.
Sasa au
Kitu gani ni cha upako ambacho kinatumika kibiblia ili mtu ajue naenda kutumia hiki kifaa cha upako, hiki ni sahihi?
unajua kuna kitu kinaitwa ufunuo, na ufunuo unapokuja kwa kizazi hiki unaletwa na Mungu sawa sawa na neno lake mwenyewe. Biblia ndio mizani inayopima ufunuo, na Mungu alivyo huwa hasemi nje alichokiagiza kwenye maandiko matakatifu. Kwa hiyo ndio maana ufunuo wa mtu ukitoka unapimwa kwenye Biblia. Mungu anasemaje? Na ili kujua ni Mungu anasema na wewe lazima urudi kwenye Bible ndio utajua ni Mungu anazungumza na mimi. Ndio maana sio kwamba Roho wa Mungu amekoma kutoa ufunuo. Ufunuo anatoa hata kila siku. Roho Mungu anasema sana tu, sana na watumishi wake. Sababu nia ya kusema kuweka masuluhisho mengi, kusaidia mtumishi wake usikwame mahali, anakuongezea vitu fulani. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuambia kabisa. Akwambia fulani yeye, unaona pale mgonjwa yule pale, vua viatu vyako, mwambie avae, atapona ule uvimbe kwenye mguu. Wewe utavua, utamwambia vaa viatu hivi, atavaa. Yegeza mguu akutoa, mguu umeondoka, uvimbe umeondoka. Sasa hiyo ufunuo uliopewa wako na Mungu usichukue kama ndio maisha sasa, kwamba kesho akija mtu mwingine unasema juzi Mungu aliniambia hivi, kana leo nivue bila maagizo ya Mungu, ukamvalisha.
Style. Maana sasa hivi
Ndio anachokosea watumishi wa Mungu wengi ambao yes
ni maji mwanzo mwisho, mafuta, leso, sijui. Wow.
na asilimia kubwa wengi ni Mungu aliwaongelesha. Ombea mafuta haya watakuwa hivi, ombea maji haya mtu watapona watu hivi, ombea hivi.
Kaongelesha mara moja yeye kapita nayo.
Sasa watu walipoona majibu yapatikana kwamba hivi kumbe hii inawezekana, wakawa wanafanya endelevu kila wakati.
Hii mafuta hii.
Mungu ameacha. Ndio maana unaona Mungu maandiko yanajua kwa wazi. Wakati wa Musa alikuwa anampa ufunuo baada ya ufunuo, na ufunuo tena. Alikuwa anampa ufunuo mmoja. Alikuwa anampa leo hii, maliza hapa nyingine tena inapigwa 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 hivi.
Aha. Huko anapasua bahari kule kafanya kaambiwa weka damu nini.
Ili yes. Kuondoa yes. Kuondoa mazoea.
Okay.
Hii sasa hii inafanya endelevu hii. Hii ni uongo.
Okay, sasa tuje kwa hapa Tanzania, kuna manabii wengi sana maarufu sasa hivi ambao wanafanya hiyo kazi ya Mungu na wanatumia hayo mafuta. Ukiwa kama wewe ambaye unaona rohoni, ni unaweza kutuambia ni nabii gani ambaye ni nabii mkweli, sio muongo, kati ya hao maarufu ambao wanajulikana mitandaoni huko? Okay, sawa. Sasa kuna watumishi sasa hivi mitandaoni wanakosoa sana, yani wao ni hakuna ambaye ukiwa maarufu ukifanya kitu ni unakosolewa, ukifanya hivi unakosolewa, ukiimba hivi, ukipiga wimbo wa aina fulani, mapigo fulani unakosolewa, ukifanya hivi unakotaka kujua wanachokifanya ni sahihi, wanakosoa manabii, anakosoa huyu, anakosoa huyu, anakosoa hicho kitu ni sahihi, kwamba wanakosea kweli au ni kuna namna wamepitiliza.
Katika ukosoaji neno la Mungu limeruhusu kukosoa, limeruhusu kuonya, kuadabisha, kukemea tena kwa nguvu zote katika ubatili wote ule. Na Mungu anaweka mamonita wengi katika kazi yake bila tatizo. Sasa tunakuja wapi?
Endapo mtu sasa yeye anakuwa anaweza kukosoa tu labda, lakini haoneshi mwelekeo kwamba bwana hiki ni kibaya, fanya hivi. Hiyo ni mbaya. Sababu unapokosoa ama ukosoe kwamba bwana hiki sio sawa, sawa ni hivi. Kuna wengine wanaweza kuwaendea kwenye private, lakini kuna wengine ambao hawafikiki. Kwa hiyo inabidi mtu atumie mtandao kuwafikia. Unajua utasikia tu.
Yeah.
Kuna mwingine kusema mtafute private umpati. Protocol zao ni ngumu sana. Kwa hiyo basi mtu aende hewani kumlipua. Kwa hiyo kuna ukosoaji wa namna hiyo kwamba mzuri na wengine ambao sio mzuri, ule wa kukashifiana.
Yeah, na sasa hivi imekuwa hivyo, yani ni unaona hey, sasa kama madhabahuni wanapigana hivi, sisi tutaenda wapi?
Na wanaharibu sana, sababu unafika sehemu watu wanashindwa kuelewa mtumishi wa Mungu tumefikia sehemu gani. Wanatuona sisi tunachambana, tunatukanana, wako wengine wanatukana matusi kabisa, mambo yasiyoeleweka.
Yeah. Kweli.
Sasa watu ambao wanawatazama sisi kama nyinyi ndio mfano, wanashindwa kuelewa wanafanya nini, wanaenda wapi. Lakini kwa kuna ukosoaji wa kistaarabu wa kufundisha mtu kwa kawaida bila shida, nafikiri ingekuwa ni njema. Kuna watu watumishi ambao nawaona wanakosoa watu, mimi mwenyewe nakubali kukosoa sababu ni njema kukosoa, sababu usipokosolewa unajua ni mbaya sana dunia hii pia, sababu usijiweke kwamba wewe ni mtimamu kila kitu. Hapana, naomba ukubali kukosolewa ili uende mbele, na ndio mtu mhubiri mzuri au mtumishi wa Mungu mzuri ndio ambaye anakubali kukosolewa. Akikosea mahali mtu anamwambia na mtumishi hapa anaona kama huyu ni mtu mhubiri mzuri sana, lakini ukimkosoa kwa kumtukana au kumkejeli pale umsaidii, na yeye ataendelea kuwa mjinga.
Yani ni yeah.
Kama ni mjinga, kama anapotea ataendelea kupotea, kama sio mtu akurudi. Lakini kuna wengine ambao wanakosolewa kabisa kwa utimamu na wanaendelea kufanya mambo yao ya giza. Hao wao wameamua kuwa watumishi wa shetani, hawaogopi jehanamu, wameshaamua kupotelea mbali, hawana shida, wale wanaangalia fedha tu.
Aha. Acha nikaungue. Piga tu hela. Okay.
Ndio
Na hii issue kuna mtumishi mwingine ambaye amefanya hichi kitu siku chache nyuma, anaongelea kuhusu sadaka kwamba wachungaji wamekuwa wezi wa sadaka. Hakuna mamlaka ya mchungaji kula sadaka ya muumini. So hii nataka wewe utuweke sawa. Wachungaji mnaruhusiwa kuzila sadaka za wanazotoa waumini au kuna namna bidi ziende? Maana yeye mantiki yake ni kwamba mnawaibia, huo ni wizi, ni utapeli. Sadaka ya muumini hairuhusiwi kuliwa. So hiyo wewe unaiongelea vipi?
I say, ndio nasema maana mtu unapotoa maoni, tusitoe maoni kwa sababu ya miemko au kwa namna ya hasira. Kuna watu wanahubiri mainjili, ana hasira na mtu fulani. Hapo hubiri pale kuna mtu anamlenga. Nyinyi wengine mtoka muelewi. Huyu vipi basi muelewi? Mwenzenu kuna mtu anamsema, anamuongelesha kule bila ile, lakini ukweli kwamba anajua ukweli uko hivi. Sikiza nakwambia. Sadaka, watumishi wa Mungu kula sadaka ni haki yao kabisa. Sababu Mungu alipowaweka hayo ndio malipo yao. Madhabahuni itakuwa madhabahuni, yaani hakutaka sasa mtumishi wake akaanza kwenda kulima. Sasa akaenda kulima mchungaji, leo kaenda kulima au kaenda kufuga ng'ombe. Sasa kazi ya Mungu anafanya naye. Miaka ile ambayo Mungu alisha sadaka ya watu watumishi wa Mungu waanze kula, waishi kwa hizo, ni baada ya miaka ile kuwa watumishi wake wanakwenda kufanya ulimaji, wanafanya kwenda kufuga. Kwa hiyo hema la Bwana katika hekalu ikawa hakuna watumishi wa Mungu wa zamu anakwenda kufanya kazi. Nini? Anafanya kazi yake naye akapata chakula. Ndio Mungu alisha kanuni hii kupitia Musa wakati ule wa hema la jangwani, na unajua hema ilikuwa linahamishwa. Ndio Mungu ambaye Musa, weka ukoo wa Haruni watakuwa ndio makuhani.
Kwa mchungaji kula sadaka ni halali, sio uwizi, sio nini.
Hakuna cha wizi sababu Mungu amewawekea kabisa tena uhalali mpaka sehemu ile ya 10.
Maana oh, mnapenda, nataka nijue hizo mnapokutana na hizo comment sometimes, mnakula sadaka wezi, hey, huwaga mnaichukulia vipi? Yani make kuna sometimes mtu anapita, wanataka kufanya kazi hao, wanataka sadaka, hey, huwa inakuja vipi?
Yaani sasa piga mahesabu za mchungaji wako, mnakutana naye garage. Wote mnatengeneza, mnapiga spana garage ya pastor wako. Wewe chukua tu hapo tu uone kitu kinachoendelea.
Hiyo mbaya.
Utukufu wa Mungu ule unaondoka wote.
Unaondoka mbaya, pasta tena tuko naye mbaya, yes.
No, yuko pale anabeba zege ndo anatuma pastor, beba hivi, fanya hivi, hivi na hivi. Utukufu wa Mungu unaondoka. Ndio maana Mungu aliondoa akawatenga.
Na hapo utaenda kwa jina lako Medard, hey.
Mungu aliwatenga makusudi kwa ajili hiyo ili wapate kuheshimika. Ndio maana Mungu aliagiza maagizo kwenye maandiko sana kwamba Wale hata sehemu ya unga mbichi, unga ule wa kwanza, sehemu ya kwanza wanapewa wao. Hata ilikuwa mafungu ya 10 ndio wao wanapewa makuhani. Ndio wanaokula na Walawi. Hao ndio wanakula. Sasa Walawi wale makuhani wa leo ni watumishi hao na wana wa Mungu. Hao ndio Walawi na makuhani. Wewe sasa utampa nani? Unaona? Sadaka kweli haziendi hewani. Wanakula pastors, lakini sio tu kula. Unajua tunachukua kwenye kula kula kula, hapana.
Na hiyo ndio imekuwa wanakula.
Ndio unaona makanisa yanajengwa ni sadaka. Hapo tulipo tumekaa ni sadaka, viti ni sadaka. Watu waoni hivyo, wanaangalia tu pastor anakula na sio anakula tu, angalia kula tu, ngejenga kanisa hili, ngejenga kanisa hili, ngejenga.
Wanaona anakula. Hamna.
Usingejenga.
Yeah.
Usingenunua vitu, usingenunua sababu zote ni sadaka. Sasa wanaozungumza mara nyingi, alafu fuatilia mambo mengi kama haya. Wanaongea sadaka sana, sio watoaji.
Na waabudu hawaongei.
Wanaotoa sadaka hawasemaji, kwa sababu wanafahamu. Sababu kweli sadaka ilazimishwa. Ndio maana kuta pastor anakuambia toa sadaka wewe lete. Funga wewe. Unajua huyu pastor huyu hapa hapana. Hii na hii. Hii hizo injili.
Huyo ndio.
Sababu mtumishi wa Mungu kwa kweli anafundisha tu afa anawaacha watu maamuzi. Sababu kutoa sadaka ni moyo wa mtu. Mungu katika kitabu cha Kutoka 25 mstari wa kwanza mpaka wa 8 pale. Anasema hivi, akaambia Musa na Haruni, mtachukua sadaka zangu kwa kila mtu mwenye moyo wa kupenda. Kwake mtachukua sadaka hizi: ngozi ya pomboo, fedha, dhahabu. Akawaambia vitu vingi sana, mtachukua sadaka hizo kwa ajili yangu, mtachukua kwa ajili yangu mimi Mungu. Lakini anachukua nani? Musa na Haruni. Akaambia mtachukua kwa niaba yangu mimi, lakini mtapewa nyinyi. Ndio maana yake.
Okay, na kuna hili swala nataka tujaribu kuwaelimisha na watu ambao wataweza kutazama. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda alikuwa amekutana na wachungaji Arusha, na miongoni mwa vitu ambavyo alivyoongea akasema, wachungaji fanyeni kazi bwana, acheni kutegemea sadaka. Kuna waumini wako makanisani wana hela, mtashindwa hata kuwakemea, mtashindwa kufanyaje. Mchungaji huna hela, unaenda kumwambia mtu pokea baraka hii, atapokeaje na mchungaji? Wewe nimekuzidi hela unanibariki nini? So nataka kujua kuna namna ni mchungaji akiwa hana hela, kuna namna, kuna heshima fulani inapungua au nini?
Mwanadamu, unajua haipaswi mwanasiasa kuwaongoza au kuwafundisha watumishi wa Mungu. Ni kosa kubwa sana. Yule hajui mambo ya Mungu. Huo ndio ukweli. Anajinasibu anajua, lakini hajui mambo ya Mungu.
Na anasema mimi ni mtumishi wa Mungu.
Na siku ile nimeona hata historia moja ambayo ni ya ajabu. Alisema hivi. Akasema siku moja, sema mimi nani? Mnaona Nebukadnezar aliota ndoto. Akamwita Yusufu atafsiri Yusufu atafsiri ndoto yake. Jamani, alitafsiri ndoto ya Nebukadnezar sio Yusufu, ni Danieli.
Oh.
Alitafsiri ndoto Yusufu alitafsiri ndoto ya Farao kule Misri. Sasa Nebukadnezar na Yusufu wapi na wapi? Yusufu mwanzo, kitabu cha mwanzo kabisa, watoto wa Yakobo, akiwa ameenda ameuzwa na ndugu zake, yuko Misri, akaja kutolewa gerezani kwa kutafsiri ndoto. Ndio huyu ambaye alitafsiri ndoto ya Farao gerezani, akiwa gerezani akiwa mfungwa, ndio akaachiliwa akawekwa ikulu akawa waziri mkuu. Yeye akasema kwamba Nebukadnezar alitoa ndoto, Yusufu akamtafsiri. Hiyo unaona taarifa sikia hivyo, unajua huyu mtu anapiga chenga macho.
Kwamba kuna namna bado hajajua.
Haya, twende kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu hao, sababu tunaenda Biblia inavyosema. Unaona? Watumishi wa Mungu kwanza, kimsingi watumishi wa Mungu sio lazima wawe matajiri. Watumishi wa Mungu, Biblia yote ukisoma, wale kwa matajiri ni wachache sana. Utakuhesabia nao wanahesabika. Ni mtu ukimwangalia Abraham matajiri, kwa sababu Mungu alimtajirisha mwenyewe.
Yes.
Watoto wake pia kina Isaka, Yakobo wakatajirika kwa ajili ya kupitia Mungu mwenyewe.
Okay.
Mpaka na Yusufu ikaenda hivyo. Kutoka hapo wengine wote hawakuwa matajiri.
Yule alikuwa maarufu.
Wakawa watu maarufu.
Okay.
Wakawa tena hata nyumba za kukaa wakawa wanakaa kwenye mapango. Karibu wote. Yesu mwenyewe, tafuta nyumba ya Yesu hata moja. Anakaa mapangoni, milimani na kuomba, baharini, hala pa kuweka hii. Hata ufahamu wake, hata kichwa chake kukaa sema kulala au usingizi alikuwa anakosa. Yesu. Haya, mitume wa Yesu wenyewe ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume hiki hapa. Sura ya 3, nisome tu kidogo hapo usikie. Sura ya 3, tuanze mstari wa kwanza, anasema hivi: basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tazame sisi. 5. Akawaangalia taraji kupata nini kitu kwao. 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha. Angalia, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Huyu ni Apostle Petro pamoja na Yohana ambao Yesu aliwaweka kwenye kundi lake wawe watumishi.
Petro Na wakawa hawana hela za kumpa mtu.
Hawana hela, wameshindwa, wamekosa.
Akasema tulicho nacho
Niwaambia bana, sisi tuna jina la Yesu peke yake hapa. Sasa umasikini wa huyu alionao, ana nguvu za Mungu lakini hana hela.
Na utajiri
Na yeye kupitia nguvu za Mungu zinazo yeye, watu wengine wanabarikiwa kupitia Yesu, wanabarikiwa. Na mtu kumbe tu siri Mungu alivyo ajabu. Watumishi wa Mungu kazi yao ni kubariki watu. Baraka za rohoni sio pesa. Baraka za rohoni zinaweza breakthrough kwenye maisha ya mtu. Yaani pastor anaweza kuwa maskini amechoka hapa mpaka inabidi blue na nyekundu. Akuombea wewe baraka na ukafunguka.
Alafu na ana amani.
Yeye hana. Na ana amani. Ukafungukiwa maisha yako, ukipata wewe ndio anapata yeye. Ndio maana unafuga kondoo au ng'ombe. Wakizaa, wapata kutoa maziwa, wewe unakunywa huko.
Ndio unakunywa.
Lakini sio wewe umewafuga ukafanyia service yote.
Yes.
Unapata maziwa. Ndio hiyo unaona formula ilivyo hivyo. Ndio watu wa Mungu iko hivyo, Mungu ameifanya kama nyinyi barikini watu vya rohoni, wakifanikiwa vya mwilini walete na kwenu. Kwa hiyo
Kwa mantiki hiyo
mnategemeana.
okay. Kwa hiyo mchungaji kwa maskini haina shida.
Yaani haina, kwa sababu ndio kwanza ndio level inaanzia kiwango cha utumishi wa Mungu inaanza kwa maskini. Pastor anayeanza na utajiri muogope tena kimbia. Pastor wote ambao ni wa Mungu wote wameanza sifuri. Hakuna mtu ameanza akiwa juu hivi. Wote unaona ana magari, sio gari gani. Maisha ya kwanza yalikuwa mabovu. Mimi mwenyewe sio mtu nazungumzia sababu maisha yangu mwenyewe mimi. Sasa naendesha magari hapo, unaona napata magari na maisha ndio sasa nakula na vaa vizuri. Nimeanza maisha ya kukaa na njaa. Sababu wakati mimi nilitengwa, mimi nilikuwa Muislamu, nilikuwa nimeokoka, mimi nilitengwa.
Wewe unatengwa.
Na hiyo sio siri, watu wote wanafahamu, ndugu zangu si wapo. Yaani hii kitu ni live, wanajua, yaani siongei kitu cha uongo, wanajua. Kwa hiyo nilitengwa, nilipotengwa mimi nilikuwa nakaa mwenyewe. Sometimes unalala njaa. Chakula cha usiku unakosa. Unapiga usingizi ukiwa ujana. Sio leo unatembea kwa miguu, unatembea miguu, unatembea kanisani. Saba saba Nyerere kwa miguu mpaka Kilichi. Kwa miguu natembea hivi. Nauli ya dada sina. Na nimeokoka, sasa sijaokoka. Na Yesu ni Bwana, nahubiri barabarani, nahubiri watu Yesu anaokoa, lakini natembea kwa miguu.
Yeah, na tunaona bado watu mitaani masokoni huko unakuta mtu anaambia unaona
Alafu yes, hey. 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 Na unaenda
kuna mtu anamsikiza lakini
si unaona? Unaenda kuombea mtu ambaye ni tajiri ana uwezo, lakini yeye ana uwezo wa fedha na mali, lakini ana magonjwa, ana mapepo amerogwa. Nenda kumwombea mtu huyo. Mimi masikini sina kitu, nampiga pawa, anafunguka. Sadaka anatoa. Nini? Anasema ameona Mungu akimtendea. Nikiwa masikini nakwambia hivi, sitataja jina la mtu. Nikiwa masikini nimeombea watu maarufu duniani hapa Tanzania.
wow.
Nimeombea mimi, sitataja jina. Nimeombea mimi kiongozi wa tume ya uchaguzi Tanzania
Mwaka gani?
mwaka 2008. Yule mzee amesha sasa kufariki sasa hivi, mtu wa Tanga. Watu wanamfahamu watu. Alikuwa jaji. Nilimwombea kwake Oyster Bay. Nilipeleka mimi kumwombea pale, sina gari. Nibeba mimi kwenye gari ya mtu mpaka pale kupeleka kwenda kumwombea yule mtu. Nikapeleka kumwombea mbunge mmoja kule, alikuwa anakaa kule Mbezi Beach. Mbunge wa Mbeya. Nyumba yake ilikuwa Mbezi Beach. Nikaenda kumwombea, sina gari. Nimeenda kuombea tajiri mmoja hapa, yuko hapa, ana tajiri mkubwa tu yuko hapa Dar es Salaam. Rafiki yangu mpaka rafiki yangu mpaka alafu ni Muislamu. Yeye ni Muislamu. Mpaka ni tajiri, hata sasa nimwambia anafanya bwana, kuna kijana wangu yuko hapa anataka kazi ile, nimuomesha naye, anampa kazi. Shapeleka watu pale. Anawapa sababu ananiamini. Yule jamaa nimeombea mimi gorofani kwake huko juu na kumwombea muhindi huyu. Na ni Muislamu. Kwa Muislamu bali kuombea na Mkristo sio jambo dogo. Na yeye kwa sababu aliambiwa huyu jamaa kwa Muislamu, ngoja kuombee, akakubali. Ndio kumwekea mikono jamaa akafunguka. Akapona tajiri. Sasa uone maajabu, utajiri wetu tunao sisi ni wa rohoni. Sio unazungumza yule jamaa. Utajiri wa mwilini ule tutaupata sisi baada ya dhiki kuu, ule unyakuo, tutapata unyakuo baada ya miaka 1000 ile kuna utawala wa miaka 1000 ya millennium ambayo ni Yesu na watu wake. Baada ya hukumu kuna sasa ile mji mpya na nchi mpya ambao watakaa watakatifu na pamoja na Kristo na Mungu.
Utajiri wewe ndio Mungu anataka anauzungumzia sababu gani huo? Utajiri wetu tunauona kwa macho na mnaukanyaga. Yaani barabara za kule kwenye mji mpya na nchi mpya sio kama hizi za mchanga na tiles. Ni dhahabu tupu ya grade ya juu. Unaona? Misingi ya mji ule ni wa ajabu, misingi 12. Ina krisopraso, ya kinto, ya kuti samawi, ya kuti ya manjano, ina zabarajadi, ina zumaridi. Yaani hayo yote madini yaliyotajwa kwenye nini? Kitabu cha Ufunuo sura ya ngapi? Ya 20. Unasema haya mambo yako hivi. Sasa utajiri wa mtumishi wa Mungu, kuwa tajiri sio dhambi, lakini kutokuwa tajiri sio dhambi pia.
No.
Yaani simhukumu watumishi, watafuteni hela vile hivi, huo ni kuambia waanze kuiba.
Usitegemee sadaka.
Sasa unaambia pastor sema sadaka. Yaani ndio sehemu ya maisha yao. Yaani wewe kabarikiwe, kafanye kazi. Wala kuombea, utaleta kanisani, wao ndio watakula.
Lete hela.
Utamwambia pastor akafanya kazi kama wewe, wote mkaenda kufanya kazi hivi. Hivyo watu wengine hata hawatumii akili. Mungu alifanya hiyo protocol, anaijua, alijua ni wanadamu kama nyinyi, wakienda kufanya kazi kama nyinyi, mambo ya dunia yatawalemea kule. Hii kazi wataikimbia, wataiacha hii kazi. Bali nikwambie, kama Mungu hajakuita kwenye kazi, uifanye kazi. Kazi ni ngumu sana, isikudanganye mtu. Kazi hii kazi ni ngumu kamanda, kazi ni ngumu sana.
Ugumu uko wapi kwenye kuishi ukiwa kama mchungaji, kwamba kuna vitu vingine unakuwa ukifanyi starehe za dunia, au ugumu uko wapi kwenye
Hiyo haizuii, haina nguvu tena. Ugumu wa kwenye kazi hii unapoanza. Mwanzo wa injili yako inakuwa ni ngumu sababu kwanza unakuwa hauna fedha ya kazi, unakuwa hauna chochote, kwa umeanza mwenyewe kama wewe. Unapita maisha magumu mabaya. Mpaka watu waje kuamini na kuelewa kwa sababu sadaka zako kutoa kwako, uanze kufanya vitu vieleweke, sio jambo dogo watu watoe sadaka kwako. Unajua watu waelewe tu kwamba mpaka mtu kutoa sadaka hivi kanisani amekuelewa kweli na anaamini hapo kuna Mungu ndio ametoa sadaka. Hiyo ni moja. Lakini mbili, kazi hii watu wanajua, waombaji wanafahamu. Kazi hii utakao mtumishi wa maombi. Wewe kuna kuomba, Biblia usome na uelewe vizuri, fundisha watu, fundisha ukweli, usiwapoteze, usiwadanganye, iwe ndio kweli. Kwa usome uelewe, yani sio jambo dogo. Ukitaka kujua sababu jambo dogo, mtafute mtu ambaye ameshafanya hii kazi na hali yake. Watu wameshakimbia hii kazi sana hii. Usione tu wale wezi wanaingia kwenye kazi hii sababu wanafikiri utapeli, wanafanya kwa utapeli, lakini ndio hao ndio wanafanya urahisi wa kazi. Hii kazi hii kwa ule ukweli ni ngumu. Ndio Mungu hajaniita fanya mimi. Kazi hii kazi nisingefanya mimi kazi, singefanya. Ni kazi ambayo ina masimango, ina mambo magumu ambayo kama hujaitwa na Mungu, mimi nishaacha, mimi niwacha waambia watu zaidi ya mara 7 nishataka kuacha hii kazi. Mungu alirudisha.
na una miaka mingapi sasa hivi?
Tangu nianze kuwa mchungaji. Uchungaji nimeanza 2013.
Miaka mingi.
Lakini mwinjilisti nimeanza kufanya kazi tangu nimeokoka 2006 nimeanza 2006 nimeanza kuhubiri Injili mpaka 2012. Nahubiri kitu. Nahubiri sana.
Okay, sasa tukija kwenye let's say tumalizie. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Mwakasege. Amekuwa anafanya huduma ya Mungu kwa miaka mingi sana. Siku moja, sio siku moja, ni hivi karibuni kumekuwa kuna video yake ambayo ina trend mitandaoni, anakemea kuhusu watu kutengwa.
Tena.
Ndio, Yesu umeiona. Nataka nijue upande wako, kwa sababu kuna baadhi ya watumishi wamemkosoa sana. Kwa nini mtu asitengwe hivi nani? Tunataka kujua wewe kwako kutengwa mtu akikosea ni sahihi au sio sahihi?
Hii majibu mawili yote ni sahihi, ni sawa. A na B ni sawa. Kwa maana gani? Inategemeana na namna ya kosa ilivyo. Unajua kuna Biblia inasema kuna dhambi ya mauti na dhambi sio ya mauti. Bible yenyewe inazungumza. Na watu hawajui dhambi ya mauti ni ipi na sio mauti ni ipi. Sasa iko hivi. Kutengwa mtu kanisa, huu ni mfumo zaidi uliowekwa na madhehebu yenyewe. Watu wa dini walivyokaa panga mambo yao, wakaona tufanye hivi.
Kwamba sio amri ya Mungu,
Wakichukua, kuna andiko wanachukua moja hapo, anasema tokeni kati yao mkatengwe nao. Watu ambao ni watu ambao wameshafanya maasi kama hivyo. Lakini Mwakasege alichokiongea yeye, aliongea kwa dhamira hii kwamba, kwa sababu nilimsikia akasema hivi kwamba watumishi wanafanya kosa moja, wanamtenga mtu ambaye amefanya kosa au dhambi, wanaambia utakaa kule nyuma, watu wasikutembelee, wasikuone hivi na hivi.
na ndio inakuwaga hivyo ambao wanatengwa, yaani anakuwa
Hiyo ni kosa kubwa sana. Ndio nini?
Yule bado ni mshirika. Unajua kuna mwana wa Mungu afu kuna mwana mpotevu. Wote ni wa Mungu bado. Huyu ni mwana mpotevu wa Mungu, lakini huyu ni mwana bado yuko ndani ya imani. Sasa yule ambaye amekosea hajamwasi Yesu, hajasema Yesu simtaki, bado yupo. Kwa hiyo yule atakuwa arejeshwe kwa upole. Inakuwaje kwa upole? Maana hampaswi kumkimbia au kumfukuza. Mnapaswa kumweka karibu zaidi, kumuonesha kwamba amekosea, anapaswa atembeeje, aendeje, mkiwa naye kumuonesha utimamu ili amrejeshe. Sababu mkimfukuzia mbali, kumtenga, mtaki kumtembelea, mnazidi kumuua zaidi, sababu anajua kama yeye ni mkosaji sana. Mungu wetu wa mbinguni mwenyewe, ukimkosea Mungu anafanyaje? Ukirudi kwake Mungu anakukimbia, anakupokea. Kwa sasa sisi mtu akakosea, amekuja kutengeneza, tunaambia tushakusikia tayari, kaa kule nyuma, watu wasikutembelee kwako, mambo kama haya yasitendeke. Kuna mzuia huduma maalum zote za muhimu wanamzuilia. Hiyo ni kosa kubwa sana.
Kwa mtu akikosea sasa inabidi awekwe karibu ila asitengwe.
Yes, awe karibu, tena karibu sana zaidi ya watu wengine wote, na kwenda kumsaidia jinsi ya kuenenda vizuri hivyo. Hii ya kutenga ni madhehebu tumeweka.
Okay. Na hapa nataka utusaidie vijana sasa hivi, kizazi cha sasa hivi kinaitwa kizazi cha nyoka. Kuna trend mpya iko mjini inaitwa wababa na mashangazi. Wababa ni watu wenye umri mkubwa kuwa na mahusiano na mabinti wadogo, na vijana wadogo kuwa na mahusiano na watu wazima. Hii kwako na unaizungumzia vipi? Yani
Mahusiano kwa maana ya kwamba wanaendelea kuzidi tu au mahusiano kwa maana wameoana.
Wawani ni yani inaitwa ni wanaitwa vibenteni, wa kiume wanaitwa vibenteni, afu wa kike wana yani wao ni wako kwa ajili ya
Hiyo moja kwa moja ni dhambi, haiwezi kupaka rangi. Huwezi kupaka rangi. Haipakwi rangi hata kidogo.
Sasa unamshauri nini kijana ambaye leo hii anaishi kwa ajili ya kutegemea wa mama watu wazima na binti ambaye anategemea wa baba kusurvive mjini, unamshauri nini?
Hao wanafanya kosa, na ukweli ni kwamba wanaharibu future yao wenyewe kwa ajili ya Mungu na maisha yao ya kawaida, kwa sababu kwanza wanajidhalilisha miili yao, mbili wanaingiza laana kwa maisha yao, na wengine wanazuia hata kuolewa kwao baadaye inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wanabeba miili ya watu wengine. Kwa sababu kumbuka, kutana miili kwa ni agano, kwa hiyo anabeba miili ya watu wengine, anajaribia zaidi, anabeba laana badala ya kubeba matumaini. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba vijana watakuwa wanasubira, wasubiri wakati wake unapofika aweze kuwa salama, apate mwenza wake timamu. Kuolewa na mtu mkubwa aliyekuzidi sio dhambi na sio kosa. Unaona hata Ibrahimu alimzidi Sara miaka 15. Unaona Ibrahimu alikuwa miaka kamzidi Sara miaka 15. Hivyo hivyo Yakobo pia alimzidi Raheli miaka mingi. Kwa hiyo kwamba wanawaacha wanawake zao miaka mingi, sio kosa.
Na hii wa mwanamke kuwa mkubwa kuliko mwanaume.
Hiyo nayo kimaandiko haina makosa kabisa, kwenye kumuoa haina makosa, ila kiutaratibu wa binadamu tu kuna ile heshima na ile hekima tu iliyopo kwa umri mtu anakuzidi ni kama aibu. Wewe kijana mdogo ni miaka 25, dada ana miaka 40, unaona kitu ambacho si kizuri. Ni karibu karibu hata kuzaa vile. Na bwana wake anazaa haraka, anaweza kana kuzaa. Hiyo katika heshima tu inakosa nguvu. Hata wewe utakuwa umekaa na wewe mtu lakini umheshimu vizuri, unakuwa yani hivyo unakuwa na uoga naye hata kama mtaishi hivi, lakini kuna namna tu mtaona kuna kwa sababu ya distance mlionayo utahisi kuna kitu umedhulumiwa hivi. Hata yeye pia anaishi na wewe sababu kuna wanawake wa namna hiyo wanataka kuolewa tu. Pia ataishi na yeye kwa anaona sababu mtu mdogo. Sasa afanyeje? Ataka aishi na yule mtu. Lakini pia haifai tu kwa kifupi, kwa sababu ya umri, haina udhambi.
Kwa hiyo kibibilia sio dhambi, lakini kimaadili haina picha nzuri.
Inakosa nguvu.
Okay. Na vipi kuhusu wewe, unaishi vipi? Yani umeoa au kufanya nini? Na hatujamuona mke wako, tumekuja hapa nataka tujue ni bado kwamba mabinti waendelee kufanya maombi, wanaweza wakafanyiwa muujiza kwa mtumishi wa Mungu.
Amina. Wale ukijua mimi ni baba au ni mume sasa wa mke mmoja ambaye mke wangu pia ni mtumishi wa Mungu, tunatumika naye hapa, anaitwa Nabii Happiness John. Mwana watoto ambao ninao wawili pale. Tushazaa hao.
Sasa ndio iko hivyo. Kwa hiyo ni mtumishi wa Mungu, lakini pia ni mume wa mke.
Hatuoni pete. Wakioa wanavaa pete.
Unajua kwanza hii ya pete haipo kwenye Biblia, hamna hicho kitu.
Na mbona unaambiwa usipotoa pete ukioa, au kama ikitokea imeharibika inabidi upeleke tena ukaikombewe kufanya nini?
Yote hayo ni sheria za kidini na kidhehebu. Ni sheria za dini tu na dhehebu.
Kwamba ni watu wanapanga kwamba iwe.
Hazina agizo.
Okay.
Hazina agizo. Yaani agizo kwa mwanadamu Mungu aliloweka ni kuoa na kuolewa. Imeisha.
Kwa vingine vyote ni
Hii si pete ambayo ni kwa agano sio nini na wewe nini. Bible nzima haijawahi kuona hicho kitu. Tafuta utuambie ndio upate wapi. Ni sehemu moja tu pete ilitumika, pete ya kumchumbia Rebeka tu. Tena kwa sababu gani? Alitumwa mfanyakazi wa Ibrahimu kwenda kumposea mwanaye mke. Akapewa mali za posa na pete kwa ajili ya kwenda kumvika binti aonekane nikashaposwa na mtu. Ilikuwa kwa ajili hiyo, pamoja na vikuku.
okay, sawa. So mtazamaji ambaye anatutazama hapa, maybe kuna mtu amependa anataka afike awasiliane na wewe, ahudumiwe na kanisa lako. Hili kanisa linapatikana wapi na mtu anafika vipi?
Kanisa hili linapatikana Dar es Salaam, Tanzania, kwenye hivi Chanika ni nini? Chanika ni tarafa, ni kata.
Chanika.
Yes, kata. Chanika ni kata. Kata ya Chanika.
Anza tena Dar es Salaam Tanzania.
Kanisa linapatikana Dar es Salaam, Tanzania, kwenye kata inaitwa Chanika, lakini Nguvu Mpya, mtaa wa Nguvu Mpya. Kituo cha basi au daladala kinaitwa Magenge. Shuka Magenge pale utakuja usawa wa shule zile mbili za msingi, ndio upande huo tuliko. Huku ukiuliza kanisa la Sabato, nyuma yake ndio tuko sisi. Au ukimwambia boda boda wale bwana, mimi naenda Ebenezer Church Supreme. Inaitwa Ebenezer Church Supreme.
Ebenezer Church.
Supreme.
Okay.
Unaletwa mpaka hapa moja kwa moja. Au namba za simu za kwangu ni 0762 78 89 65. 0762 78 89 65. Hizo ni namba zangu za simu.
Okay, na sheria za kanisa lako zikoje? Kwa sababu sasa hivi kuna makanisa ambayo mengine na sheria zao kwamba bwana, ukija kanisani kwetu uruhusiwi kuvaa hivi, uruhusiwi kuvaa hivi, hatutaki mtu mwenye muonekano wa aina hii na hii. Kuna wengine wakaambia sisi kwetu wewe njoo tu, yani njoo, Mungu anaangalia mwili, Mungu anaangalia, anasema anaangalia moyo, angalia, so wewe vaa vyovyote, njoo, hata ukija na bukta na nini, so wewe kwako.
Moyo.
Mtu akitaka kuja hapa, yani aweje? Wewe unaangalia nini?
Amina. Sisi katika mambo yetu tunafanya kutoka na Biblia inavyosema, mavazi ya kujistiri na heshima ni mavazi ya mtu mcha Mungu ambayo imeanza sio leo. Musa ndio wa kwanza kupewa maagizo haya ya wanaume wavae kanzu au majoho pamoja na suruali za ndani. Ambazo zimeandikwa suruali za ndani kwa wanaume ni bukta zile, lakini za kwa ndani kwa ajili ya kuficha uchi, akikaa hivi vile joho likikaa hivi usionekane utupu wake. Kwa hiyo Mungu aliweka mavazi sasa stahili, na wanawake pia mavazi ya kujistiri, kuheshimisha, kufunika miili yao. Hiyo kwenye kitabu cha Agano la Kale ipo, Agano Jipya pia ipo. Naona kufunika vichwa vyao wanawake, kufunika kichwa. Maana mwanamke anapoenda kusali asibaki kichwa kikiwa tupu. Anatakiwa afunike kichwa chake kusudi aweke heshima kwa Mungu na malaika wamtembelee. Mwanamke, mwanamume pia avae mavazi ya kujistiri. Mavazi ya suruali ni ya upande wanaume.
Wanawake hakuna.
Wanawake hapana, sababu wao hawajapewa hicho.
Kwa hiyo issue ya mwanamke kuvaa suruali ni haruhusiwi kanisani tu au haruhusiwi kwenye maisha yake yote?
Kokote pale. Maisha yake mwanamke haruhusiwi kuvaa suruali yoyote.
Na mbona kuna makanisa watu wanaenda wamevaa suruali, wanakwambia hii ni suruali aina ya heshima, suruali ya suti, sijui nini.
Wamevunja kanuni ya Mungu. Mwanamke anatakiwa maungo yake, maungo ya mwanamke yasionekane. Yaani ni Bible, unajua, sio Uislamu, ni Bible. Mwanamke maungo yake yanatakiwa yastirike.
Kwa hiyo
Anapoyaacha hata kama amevaa suruali ikambana, viungo vya mwanamke kwa mwanaume automatically vinavutia. Asiogope mtu. Mwanaume anatamani kwanza, mwanaume aanze kupenda, aanze kutamani. Mwanaume anakupenda kunafuataga baadaye. Kwaona kwamba anapotamani tu umemuingiza kwenye ngono. Na unaona ngono kwa Kristo imeanzia mbali, inaanzia kwenye kutamani kwa macho.
Kabla hujazini naye physical. Sasa unaona kwamba ukishatamani utazinisha wangapi kanisani pale? Hata unadanganya mtu tunasali tu hamna shida, Mungu angalia moyo. Pale kanisa tunazinishwa na watu wengi kila siku. Na watu tunazini pale kila siku.
Na hii ya wanawake kuweka mawigi, kufanya nini, kujipamba hivi.
Vitu ni vya bandia hivi. Mungu hataki vitu bandia. Unajua yaani msimamo uko pale pale. Mungu hataki vitu bandia katika miili ya wanadamu. Hata kuchora tattoo mbele za Mungu ni marufuku.
Tattoo. Tattoo tu. Vijana sasa hivi tattoo ndo fashion.
Tattoo
Mtu amefungua ofisi yake, anachora hapa jina la ofisi yake, kwa ile ni dhambi.
Yani kosa kubwa.
Hata ukichora tattoo ya Yesu, maana kuna mwingine anachora picha ya msalaba Yesu, ile wanavaa Katoliki.
Hata useme
Kwa ile nayo ni dhambi.
yote, yani anasema Mungu msichore miili yenu wala msichanje miili yenu chani. Mungu anasema hivyo. Sasa unaona kwamba unapokuepea hakupo.
Wow.
Walawi 18:29, ukisoma Walawi 18:29 mstari utaona hiyo kitu 29.
Wow. We? Okay. Bwana, kama unataka kufika Ebeneza kwa Pastor Bernard, umemsikia aina ya mavazi ambayo unatakiwa kuvaa. Nataka tuwasaidie vijana mara ya mwisho. Ni dhambi gani kubwa kuliko zote? Yaani ambayo yani hizi ni zote, hizi ni dhambi, lakini hii
Dhambi dhambi zote ni kubwa, lakini dhambi zote ni kubwa.
kwa nini? Kwa sababu zinatofautiana.
Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo 21:8 anasema hivi, bali waoga, unaona uoga pia upo, wasioamini pia wapo, wasioamini Yesu ni Bwana. Wazinzi, wauaji, wachawi na wote hao katika ziwa nini wakala moto na kiberiti, na walevi ameandika,
Kwa hiyo nataka kuniambia muuaji na mlevi dhambi zao, uongo huyu unafananisha na uuaji.
na muongo, wote wapo pamoja.
Sasa nataka nijue, yani hiyo siku ya mwisho inapohesabiwa dhambi kati ya aliyeua na aliyedanganya, dhambi zina ukubwa sawa?
Dhambi ukubwa unakuja hivi, zote jehanamu ndio sehemu yake ya kukaa. Yaani ndio tatizo liko hapo.
Okay.
Sasa unakuja kwamba
Msikilizeni mtumishi wa
zote jehanamu unaenda. Yaani hakuna cha moja itakuwa nafuu kwamba siendi, zote jehanamu utaingia. Ukubwa wa dhambi unakuja wapi sasa? Nikupe siri. Kwenye maisha duniani tunayoishi. Aliyeua ana laana yake dunia hii na taabu yake katika maisha ya dunia hii halisi. Kutokana na dhambi alionayo. Tofauti na yule aliye uoga na aliyedanganya. Aliyeua anakuwa zaidi na mchawi anakuwa zaidi. Sababu uchawi baada ya dhambi unakuwa laana tena. Kuua pia baada ya dhambi inakuwa laana tena. Unaona hicho kitu?
Kwa hiyo ina maana huyo mtu aliyeua atateseka hapa hapa duniani.
Kuna maisha hapa duniani ambayo yatapitia pagumu.
Atakuwa anahukumika.
Na sio tu kuhukumika peke yake, hata yeye pia aliua naye atauawa. Sababu auawe kwa upanga, Biblia inasema ya kwamba naye atauawa kwa upanga. Alafu kizazi sio yeye tu, kizazi chake chote kuanzia yeye pale alipofanya tukio.
Na hizo dhambi zote huko motoni, na maana hiyo moto itabalansiwa kwamba huyu alidanganya tu, hata ukua kidogo, kwamba huko moto.
Vizazi vingapi? Vinne vitapitia sehemu hii. Hata kidogo au balansi. Jehanamu ni moja tu.
Kwa aliyeua, anayezini, anayefanya wote dhambi.
Wote motoni. Si kama unavyochukua uchafu, unachukua uchafu wa karatasi, unachukua uchafu wa plastiki, unachukua uchafu sio kitu gani, wa majani. Na unakusanya pale kwenye jalala lako, unachoma nini? Kiberiti. Si unawaka ule moto. Ule moto utaunguza karatasi peke yake, moto kidogo, nyasi kidogo au hiki kingi, utachoma kila kitu vile vile. Kwa hiyo dhambi zote ni takataka. Kwa hiyo takataka za sharti zichomwe. Na moto kimsingi wa jehanamu Mungu aliweka kwa sababu sio ya mwanadamu. Ni aliweka sababu ya shetani na malaika zake. Shetani alikuwa ni Lucifer, ambaye Lucifer alikuwa ni malaika kerubi aliyekuwa mbinguni, malaika mkuu. Huyu alifanya ushawishi kwa malaika wengine, hao ndio wakaondoka naye. Ndio Mungu akamwambia na Mikaeli, piga hao. Ndio akapiga wakaanguka chini duniani. Ndio hata majini wale.
Okay.
Sasa hao ndio Mungu akasema kwa jinsi hiyo wameleta ukaidi, wamefanya uasi, ndio akaweka jehanamu. Jehanamu haikuwepo mwanzo
Kwa hiyo jehanamu ilikuwa ni kwa ajili ya shetani na watu wake.
na malaika zake. Basi
Sasa tulifeli wapi mpaka sasa hivi imekuwa inatuhusu
baada ya sababu shetani alipoingia akaanza kushawishi hao wanadamu kuwaingiza kwenye himaya ya uasi wa Mungu. Walipoingia kwenye uasi wa Mungu, kwa hiyo moja kwa moja, sababu huyu anaenda jehanamu na nyinyi mmekubali kufuata matendo yake, mtamfuata yeye anakoenda.
Wow.
Unaona hiyo ilivyo?
Wow, kunywa kidogo usilewe. Hiyo kwako imekaaje? Wakati tunawaaga Watanzania, unaambiwa kuna wenzetu wa Kristo, kwao pombe sio dhambi, kunywa kidogo usilewe. Na hapa tulipokuwa tunaongelea dhambi, umeniambia ulevi ni dhambi.
Ukiangalia
Kwa hiyo hiyo imekaaje?
ndio. Yaani pombe watu wengi wachanganya vitu vingi sana. Wakati wa manabii walikuwa wakinywa mvinyo
Mvinyo.
ambayo hiyo kimsingi ni pombe, yaani huwezi kuipaka mafuta. Ndio maana Nuhu alilewa, unaona alilewa Musa, no. Watoto wake nani naye kumchungulia kama hivyo. Wale wengine wakumchungulia. Alilewa. Kwa hiyo huwezi kusema hawanajua kubadilisha mambo mengi, hapa ni pombe. Walikuwa kunywa sababu gani? Kutuliza fahamu, kujituliza kama hivyo kwa upole na kujitibia miili yao magonjwa. Unaona? Sasa wakati ilipoanza kuwa inanyweka na kuanza kuleta kufanya maasi, hali ya kuleta balaa na mambo kama hayo, magomvi nini, kuchukua mke wa mwingine na zinaa sababu ya pombe, ndio Mungu akaweka sheria ya watu wasilewe. Na hii ilianzia kwa Musa. Musa Mungu anaambia Musa, waambie uzao wa kikuhani ambao ni wa Haruni, wao wasitumie kilevi chochote, sababu ni uzao wa kikuhani. Unaona hicho kitu?
Sasa kwa nini maandiko kwenye Biblia yote hapo kwenye Biblia moja na kila mtu anatumia kwa kuelewesha watu? Kwa sababu ukimwita mtu ambaye anaamini kunywa kidogo usilewe, atakwambia kibibilia, na mwingine anayekwambia usilewe na anakwambia kibibilia hivyo hivyo. Kwa hiyo shida iko wapi? Biblia moja lakini
Yaani Bible ilivyo, kinachochanganya watu ni kitu kimoja. Kuna maandiko ndani ya Biblia ambayo ni agizo la Mungu, alafu kuna maandiko ambayo ni maoni ya mwandishi au maoni ya yule mtumishi.
oh.
Sasa usipoelewa hiyo vitu utachanganya. Maana unaona Mungu Yesu aliwasahihisha wale manani Mafarisayo, walimuuliza swali, Bwana, wewe unasemaje juu ya mtu kumwacha mke wake? Kwa kosa mke afanya kosa lolote na anaachwa? Akaambia hapana. Kama hapana, mbona Musa alituambia katika Torati yake kwamba mwanamke akikosea umwache, wewe umpe talaka uandike umchukue mwingine? Akaambia hapana, Musa. Hiyo ni ngapi? Ni Mathayo 29 hii. Mathayo 19. Sorry, 19.
Okay.
19 Mathayo ndio mambo haya yako hapo. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka tunaendelea. Yesu akawaambia hivi, Musa aliwaambia hayo kuacha mke au mume, kuacha mke wako kwa ajili ya ugumu wa mioyo yenu.
Okay.
Lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Mungu aliumba mtu mume na mtu mke. Unaona sasa alisema pale wachane nani? Ni Musa.
Okay.
Lakini Yesu alisema, Mungu mwenyewe alisema mtu mume na mtu mke wasiachane, mmekuwa mwili mmoja, ila kwa ajili ya uzinzi ndio wataachana.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hizi ndoa za hizi ambazo tunaambiwa kifo ndio kitawatenganisha Wakristo, kwamba mkishaoana hakuna kuachana.
Lakini wakiachana kwa ajili ya uzinzi wasioe na kuolewa.
Lakini unaambiwa Musa alisema uzinzi ukitokea kwenye hiyo ndoa mnaruhusiwa kuachana. So Yesu.
Yesu ndiye alisema kwamba kwa sharati mnaruhusiwa kuachana.
Okay.
Mkipatana endeleeni kurudiana. Lakini mkiachana pia usioe na usiolewe.
Kwa mantiki hiyo ndoa za Kikristo zinaruhusiwa kuvunjika
Lakini kwa zinaa
ikiwa ni uzinzi umehusika, na ikiachana hakuna tena kuoa.
wala kuolewa. Kwa kinyume na hapo mpatane mrudiane, ni muendelee wenyewe. Umeona ilivyo?
Okay, yes.
Yaani iko hapo, yaani haina namna.
Wow.
Kwa hiyo tunapindisha tu mambo mengi wao wenyewe, lakini Mungu amenyooka.
Naamini Watanzania wakipata nafasi ya kukusikiliza au kuwa miongoni mwa watu wako watajifunza mengi sana kuhusu ulimwengu wa kiroho. So mtazamaji ambaye unanitazama, ukihitaji kuwa miongoni mwa waumini wa mtumishi wa Mungu hapa, unampigia tu simu au uta comment kwenye hii video, utaelekezwa kanisa liliko, na ikiwezekana utafuatwa na utakuja hapa
Ndio. Ebeneza Church Supreme.
Ebeneza Church Supreme liko Chanika. Na naomba mtumishi wa Mungu atukumbushe tena namba yake, ili kwa wewe ambaye ukupata nafasi ya kuiandika ule muda uiandike, na unaruhusiwa kabisa kumpigia simu muda wowote. Yaani ukiona shida yoyote ya kiroho na za kimwili, mtu anataka kukomba hela,
Zote. Unampa shida, unampa kabisa tena hiyo na
naomba hela, mimi sio yule, mimi nipe.
mimi natoa. Siko ndani ofisini. Yaani natoa kabisa.
Hiyo natoa kwa watu wengi sana tu sana, nasaidia sana watu sababu maisha ya hivyo ni mazuri.
Okay. Oh. Kwa hiyo ina maana mtu akiwa na shida na changamoto kidogo hapa akipiga mchungaji,
Pastor basamani na moja na tano hivi na hivi, ah kweli, I say wanasaidia.
sababu yenye mashiko.
Sio tu naomba hela, naomba hela, hapana. Bwana issue hii na hii nataka hivi na hivi. Mbona umekwama?
Hasa hapa naamini wanashika na peni na karatasi wanaandika namba. Sio tu kuomba hela na huduma za kiroho, mpigie mtumishi wa Mungu. Hebu itaje tena namba yako.
0762 78 89 65. 0762 78 89 65.
Hiyo inapatikana wapi? WhatsApp au?
Zote, patikana sehemu zote.
Kwa hiyo ni WhatsApp na kupiga. SMS unajibu.
Najibu.
Maana napata message nyingi sana. Umenipa namba ya mtumishi fulani, haja nijibu, nampigia apokei na ameweka.
Mimi nawajibu.
Okay.
Nawajibu.
So Mtanzania ambaye unatamani kupata huduma ya kiroho kwa mtumishi wa Mungu, lakini pia amesema kama una changamoto ya kifedha, ila sio nyingi, msije mkamfilisi mtumishi wa Mungu. Na mimi hapa nimeahidiwa pesa, naenda kuchukua ofisini kwa mtumishi wa Mungu.
Amina.
Na tutaonyesha na video. Nikasema oh, huyo yule alikudanganya nini?
Amina.
Tunaenda sasa ofisini kwake mtumishi wa Mungu.
Amina.
Tunashukuru kwa kutupatia kibali cha kufanya mazungumzo na wewe.
Amina. Amina.
Naamini huu ni mwanzo na sisi ni watoto wako, tuko hapa, tutazidi kufanya zaidi na zaidi.
Amina. Amen.
Naamini Watanzania bado wanatamani kujua historia yako sana.
Amina kweli.
Umeifupisha sana kutoka kwenye Uislamu, na unajua Uislamu na Ukristo ni dini ambazo yeah! Okay, haya. Unamshauri nini Mkristo? Yaani unamshauri nini? Yaani unauzungumziaje huu mstari wa Ukristo na Uislamu? Unamshauri mtu aende kwenye Uislamu, asiende kwenye, yani hivyo, yani unamshauri nini anataka kubadili dini leo? Mimi nataka kuwa Muislamu, nataka kuwa Mkristo. Unamshauri nini yani mtu afocus na wapi?
Yaani kikubwa ni kwamba wajue Yesu ndiye Bwana Mwokozi. Alikuja kwa ajili ya ulimwengu wote, ulimwengu mzima. Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu pale ni wanadamu wanazungumzwa. Kwa hiyo akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini asipotee awe na uzima milele ambaye ni Yesu. Sasa pasipo Yesu hakuna namna. Yohana 14:6 anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Maana Yesu yeye ndio njia na uzima kwenda kwa Baba yake. Baba na yake ni Mungu. Hakuna njia nyingine. Kwa hiyo hakuna namna ya kukwepesha. Nimeona wahubiri wengine anaokoka, anadanganya watu kwamba unajua Mungu tu mwenyewe nani, huku ni njia, huku ni njia, huku ni hakuna hicho kitu. Kwa Mungu sio Kariakoo. Yaani kwa Mungu ni moja tu. Na inapaswa njia iwe moja tu hivi, imenyoka.
Umeongelea Kariakoo, kuna manabii wanatabiri tena kwamba kuna lingine sasa gorofa linaanguka,
Mungu ni Mungu anayetoa solution. Mungu anapokupa ufunuo wa sehemu kwamba unasikia unakuja sehemu namna hii sehemu fulani, anakuambia ombeeni lisitokee.
na wanao ambao wameibuka sasa hivi, mimi nilitabiri mwezi wa 6, nilitabiri litaanguka, si
Au ombeeni. Watu wanafurahia. Unajua ukiona mnabii au mtu anafurahia alichotabiri kibaya kimetokea, maana yake ni kwamba anatafuta sifa zake mwenyewe.
kwamba alisema huyu
Kwa sababu niambie, Mungu anapewa utukufu gani kwenye ajali?
ambayo imeangamiza watu.
Utukufu wa Mungu unaingiaje pale? Huwezi ingia. Yaani Mungu kwenye ajali au mauti hapewi utukufu. Ndio watu wanasemaga mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ajali imetokea tumechinja watu. Sio Mungu amependa, sio kweli, ni uongo. Sio, ni uongo. Anayeua watu ni shetani.
Okay.
Mauti ya Mungu ina utaratibu na sio ya kuumiza watu kwa ajali. Mauti ya Mungu ni watu wanaondoka kwa ustaarabu. Sio papa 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 kaka shingo hiyo kule sio nini kichwa miguu ikoje eti ni Mungu. Ah, huo ni uhuni.